Na Mahmud bin Zuberi ndo jina langu, bila shaka ameamka salama pamoja kwenda nawe mpaka saa 4 na ushe hivi katika kipindi cha Sports AM ambacho hukujia kila siku za Jumapili hapa hapa Azam Sports 1 HD. Na leo hii kama tulivyo wataarifu mapema kwamba mgeni wetu katika awamu hii ya kwanza atakuwa ni nahodha wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania almaarufu Taifa Stars, Charles Boniface Mkwasa, enzi zake akicheza katika nafasi ya ulinzi na kiungo katika klabu za Mseto, Tumbaku, Dar es Salaam Young Africans na baadaye amekuja kuwa kocha wa klabu mbalimbali hadi timu ya taifa. Mkwasa tulikuwa naye juma lililopita tukazungumza naye kwa kifupi juu ya mwenendo wa makocha wa Tanzania katika ligi kuu ya Tanzania, lakini baadaye tukajikuta tunalazimika kuwa naye kwa mara ya pili mfululizo kuzungumzia yeye, enzi zake anacheza mpira, mambo yalikuwaje. Kwa sasa tutakwenda kupata wasifu maalum wa Charles Boniface Mkwasa, master wa mpira huyu, kisha tutarejea hapa studio kuendelea na mahojiano baina yetu na Charles Boniface Mkwasa.
Wengi wa Yanga Sports Club kukimbilia nyota ya Charles Boniface Mkwasa ni kiungo hodari wa zamani wa kimataifa nchini aliyezaliwa Aprili 10 mwaka 1955 mjini Morogoro, ambako alipata elimu yake ya msingi na sekondari. Aliibukia katika timu ya Mseto Football Club ya Morogoro mwaka 1973 kama beki wa kati na kiungo hodari ambayo aliiwezesha kuwa timu ya kwanza kutoka nje ya Dar es Salaam kutwaa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania mwaka 1975. Mwaka 1976 akahamia Tumbaku pia ya Morogoro aliyoichezea hadi mwaka 1979 alipotua Yanga Sports Club, wakati huo ikiwa imepoteza makali yake kufuatia mgogoro mkubwa wa mwaka 1976 ulioigawa timu hiyo na kuzaliwa Pan Africans. Baada ya nyota wengi wa Yanga Sports Club kukimbilia nyota ya Morogoro na baadaye kwenda kuasisi Pan Africans, timu hiyo ya Jangwani ikaanza kujiumba upya kwa kusajili nyota wengine, Mkwasa akiwa miongoni mwao. Akiwa na chipukizi wenzake wa wakati huo kama Ahmad Amasha, Juma Mkambi ama Jenerali Mkwasa waliiwezesha Yanga Sports Club kurejesha makali na kutwaa tena ubingwa wa Tanzania mwaka 1981 tangu walipotoa mara ya mwisho mwaka 1974. Alidumu Yanga Sports Club hadi mwaka 1989 alipoamua kutungika daluga zake za kuwa kocha mchezaji wa timu ya Superstars ya Dar es Salaam baada ya kuanza kupata mafunzo ya ukocha tangu mwaka 1988. Baada ya kozi tatu za awali za ukocha Tanzania mwaka 1991, Mkwasa alikwenda Brazil alipochukua diploma na aliporejea akajiunga na Yanga Sports Club kama msaidizi wa marehemu Sila Said Mzirai. Mkwasa ambaye mwaka 2000 alikwenda kusomea tena ukocha Ujerumani na kupata diploma nyingine, kwa sasa ana leseni A ya Shirikisho la Soka Afrika CAF aliyoipata mwaka 2014 na tangu hapo amekuwa mkufunzi daraja la kwanza wa CAF. Mbali na kufundisha Superstar na Yanga Sports Club kuanzia mwaka 1989 hadi 1993, Mkwasa alifundisha pia iliyokuwa timu ya kampuni ya sigara Tanzania TCC maarufu kama Sigara kuanzia mwaka 1994 hadi mwaka 1996 alipokwenda Al Kabura ya Oman alikodumu hadi 1999. Alirejea nchini mwaka 1999 na kuwa kocha mkuu wa Tanzania Prisons ya Mbeya ambayo mwaka 1999 aliipa ubingwa wa iliyokuwa ligi ya Muungano. Kwa mafanikio, Yanga Sports Club wakamchukua kama kocha mkuu mwaka 2001 akimrithi Raoul Jean Pierre Shungu kutoka DRC. Aliifikisha Yanga Sports Club hatua ya 16 bora ligi ya mabingwa Afrika, ikatolewa na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini baada ya kufungwa 3-2 ugenini na kutoa sare ya 3-3 uwanja wa CCM Kirumba huko Mwanza. Mwaka 2002 akahamia Coastal Union, 2003 akarejea Prisons alikodumu hadi 2005 alipohamia Moro United.
Kabla ya 2006 kuhamia Miembeni ya Zanzibar, aliyoipa ubingwa wa Zanzibar na ubingwa wa Kombe la Mapinduzi mbele ya vigogo wa bara Mtibwa Sugar, Simba na Yanga Sports Club. Mwaka 2008 akawa kocha wa African Lyon kwa msimu mmoja kabla ya kuhamia Ruvu Shooting alikodumu hadi 2013 alipokwenda Yanga Sports Club kama msaidizi wa Mholanzi Hans van der Pluijm. Mwaka 2014 baada ya msimu akaondoka na Pluijm kwenda Al Sholai ya Saudi Arabia ambako hawakudumu. Baada ya takriban miezi mitatu wakaacha kazi kufuatia kukerwa na kuingiliwa na uongozi wa timu juu ya masuala ya usajili. Disemba mwaka 2014 yeye na Pluijm wakarejea Yanga Sports Club kumpokea Mbrazil Maximo, na mwishoni mwa msimu wakaipa timu ubingwa wa ligi kuu pamoja na kuifikisha hatua ya 16 bora kombe la shirikisho Afrika walipotolewa na Etoile du Sahel baada ya sare ya 1-1 Dar es Salaam na kufungwa 1-0 na Tunisia. Kwa mara ya kwanza kufundisha timu ya taifa ilikuwa ni mwaka 1993 alipoteuliwa kufundisha timu ya vijana chini ya umri wa miaka 17 kabla ya kuteuliwa kikosi cha pili Tanzania bara kilichopewa jina Kaka Kuona mwaka 1992 ambacho kiliwapiku kaka zao Victoria 92 kwa kufika fainali ya kombe la Challenge, wakati huo akiwa msaidizi wa Sunday Barton Kayuni. Mwaka 2001 alikuwa msaidizi wa Mzirai chini ya mshauri wa ufundi Mjerumani Burkhard Pape katika kikosi cha Taifa Stars kilichotoa ubingwa wa kombe la mataifa manne Castle Cup. Mwaka 2002 yeye na Mzirai waliifikisha timu ya bara Kilimanjaro Stars fainali ya kombe la Challenge, na mwaka 2007 akapewa timu hiyo kama kocha mkuu, lakini haikufanya vizuri baada ya kuambulia nafasi ya 4. Mwaka 2008 akapewa timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars kama kocha mkuu, ambako huko alipata mafanikio makubwa ikiwamo kuiwezesha kukata tiketi za fainali ya mataifa ya Afrika mwaka 2010, fainali za michezo ya Afrika 2011 na kuwa washindi watatu kombe la COSAFA pia mwaka huo. Mkwasa ni mshindi wa mataji ndani na nje ya uwanja. Akiwa anacheza alitwaa ubingwa wa ligi kuu bara 1975 na Mseto mwaka 1981, 1983, 1985, 1987 pamoja na 1989 na Yanga Sports Club. Ligi ya Muungano 1983 na 1987, wakati pia walikuwa washindi wa pili wa klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, Kombe la Kagame mwaka 1986. Mkwasa ambaye pia amewahi kuwa katibu mkuu wa Yanga ni mchezaji bora chipukizi wa Tanzania mwaka 1975 na mchezaji bora wa Tanzania mwaka 1981. Akiwa kocha, Mkwasa ametoa mataji ya ligi kuu ya bara katika miaka ya 1991, 1992, 1993 na mwaka 2015 akiwa na Yanga Sports Club, Ligi ya Muungano 1991 na ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati mwaka 1993 mjini Kampala huko Uganda. Ametoa pia ngao ya jamii mara mbili mwaka 2001 na mwaka 2014 akiwa na Yanga Sports Club, na amekuwa kocha bora Tanzania mwaka 1999 pamoja na mwaka 2005. Ni mume wa mwandishi wa habari na mtangazaji wa zamani wa redio na televisheni nchini Betty Chalamila maarufu kama Betty Mkwasa, aliyeng'ara RTD na baadaye Radio 1 pamoja na ITV. Huyo Charles Boniface Mkwasa, Master, kocha mzawa anayechuana na wageni katika ligi kuu ya Tanzania bara.
Kuna sifa moja ya Charles Boniface Mkwasa Master katika wasifu wake hapo haijaelezewa, ni kwamba tangu amejiunga na Dar es Salaam Young Africans akitokea timu ya Tobacco Morogoro hadi anaondoka kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga kama mchezaji na kubakia kuwa mchezaji wa timu, Yanga haikuwahi kufungwa na Simba kuanzia mwaka 80 mpaka 86. Ushindi wa Simba kwa Yanga ilikuwa ni sare enzi hizo. Charles Boniface Mkwasa Simba walikuwa na mtu mmoja, nisikumalizie utamu huu maana Mkwasa tuko naye hapa ndani. Master, karibu sana.
Asante.
Umefurahi?
Nimefurahi.
Tumekupa surprise.
Mmenipa surprise, lakini nimesahau moja tu kwamba nilikuwa mchezaji bora mwaka,
Ndio. Ndio. Mara mbili mchezaji bora youth na senior. Tunafahamu. Hii ni kwa ufupi tu.
lakini historia inajitosheleza kabisa.
Kabisa kabisa kabisa. Tutakuja nilikuwa nakwambia kwamba Charles Boniface Mkwasa ni gwiji kweli kweli. Ni gwiji kweli kweli kwa sababu kama anavyosema yeye mwenyewe, pamoja na wasifu wake wote huo, lakini pia amewahi kuwa mchezaji bora wa Tanzania chipkizi na mchezaji bora wa Tanzania mkubwa, yani senior player, lakini pia amekuwa kocha bora wa nchi hii. Ni gwiji kweli kweli, ni aina ya magwiji ambao kwa nchi za wenzetu wana heshima kubwa mno, wana heshima kubwa mno. Ni hapa tu nyumbani tunawachukulia poa, lakini pia ukienda kwenye historia ya utani wa jadi wa Simba na Yanga, tangu Mkwasa amejiunga na Dar es Salaam Young Africans, wao ndio walikwenda kuzima ubabe wa Simba kwa Yanga katika mechi ya Oktoba 4 mwaka 1980. Yanga alichezea kipigo cha 3-0. Siku hiyo Abdalla Mwenye Mkuu anafunga dakika 29, Thuin Ali dakika 82 na Nico Njole dakika 83, Yanga anakufa 3-0. Hichi ndicho, huu ndio kwa ushindi wa mwisho kwa Simba. Wakati Mkwasa yupo Yanga na ndo anaingia Yanga mpya mpya. Baada ya hapo mwaka 81, huo huo mwaka 81 Yanga wakalipa kisasi kwa ushindi wa 1-0, bao la marehemu Juma Hassan Mkambi maarufu Jenerali. Dakika 42 tu nafikiri ilikuwa ni kona ama cross ya Ahmed Amasha hivi. Baadaye tukapojiunga na Mkwasa kama jana wataturekebisha. La kutoka hapo Yanga alishinda dhidi ya Simba mfululizo hadi mwaka 1986. Yani 81 mpaka 86 Simba hawakuwahi kusherehekea ushindi dhidi ya Yanga. Yanga iliitesa Simba miaka 6 mfululizo. Na ndio kipindi hicho ambacho Yanga ilijizolea mashabiki wengi zaidi. Kihistoria utani wa jadi of course, wakati Yanga na Simba zinaibuka, wakati Yanga inaibuka miaka ya 1930 ndio ilikuwa timu yenye wapenzi wazawa wengi zaidi. Baadaye mgawanyiko wa timu hizi ukawagawa, baadhi ya wapenzi waliifuata Simba, lakini wengi wao walibaki Dar es Salaam Young Africans. Na mafanikio ya Simba kufika nusu fainali ya klabu bingwa Afrika mwaka 1974 yakawaongezea wapenzi kidogo, lakini kitendo cha Yanga kuja kuipiga Simba mara mbili mfululizo, kwanza Nyamagana kule goli 2-0 na Zanzibar, kikawaongezea Yanga wapenzi wengi zaidi. Na baadaye baada ya Yanga kupata mgogoro mkubwa ule ulioigawa timu mwaka 76 na wakaja wakafunga goli 6 mwaka 77, Simba ikajikusanyia mashabiki wengi, wakawa sasa kidogo wanachukua Yanga, Simba wakipiga yowe na Yanga wakipiga yowe wanasikilizana, na kwa sababu kipindi hicho Yanga walikuwa wanyonge, kwa Simba nao wakawa kidogo wakipiga kelele wanasikika. Lakini walipoingia kizazi cha kina Mkwasa sasa mwaka 80 na kuifunika Simba kwa miaka 6 mfululizo, ndo Yanga ilizoa mashabiki wengi wengi mno, na ndio maana miaka ya 90 na 2000 Yanga ilikuwa inaonekana mashabiki wengi mno, kwa sababu kizazi cha waliokuwa vijana wa miaka ya 80 wote wengi wao walikuwa ni Dar es Salaam Young Africans. Vijana wengi wa miaka ya 80 walikuwa ni Dar es Salaam Young Africans. Sababu walikuta Yanga ndo inatamba. Hakuna miujiza, hakuna namna unaweza ukajizolea mashabiki katika mpira zaidi ya kufanya vizuri. Na ndio maana sasa mafanikio ya Simba miaka ya karibuni yameongezea mashabiki Simba. Na sasa hivi kwa kweli kuthubutu kusema moja kwa moja kwamba timu ipi na mashabiki wengi kati ya Simba na Yanga ni vigumu, ni vigumu, ni vigumu. Naam, nisiwe mzungumzaji sana hapa, nimgeukie sasa Charles Boniface Mkwasa. Masa, imekuwaje leo umevaa shati jekundu?
Hii shati ni rangi ya orange. Labda nikupe miwani Mahmud.
Kwani dhambi?
Sio dhambi, hata ukivaa nyekundu kwa haina shida.
Sasa sawa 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 sawa.
Wote ni Watanzania. Yeah.
Master, swali langu la kwanza kwako katika mahojiano yetu ya leo ambao ni mwendelezo wa tulipoishia juzi, ni nataka kujua Mseto ilikuona wapi hata ikakusajili wewe mwaka 70 na 73?
Mseto iliniona kwa wale wenyeji wa Morogoro, kuna uwanja mmoja huko karibu ya soko kuu. Sasa hivi imejengwa benki na nyuma ya Baa moja ilikuwa inaitwa Luna Bar. Sasa pale palikuwa pana uwanja ambao ulikuwa uwanja huru, kwa hiyo tulikuwa tunaweka magoli tu ya miti na magoli ya mawe, wakati mwingine tunapiga chandima tutoa mtaani. Kwa hiyo ndio tulianzia pale. Kwa hiyo tulikuwa tunakusanya watoto wote wa Morogoro, wanaita Morogoro huku mjini, tofauti na wale wanaitwa mji mkuu. Huku mji mkuu, mji mpya. Unafahamu kuna mji mpya na kuna mji mkuu. Kwa hiyo mji mkuu ulikuwa sisi kuanzia reli kuja huku. Na kuanzia reli kwenda vile sasa huku mpaka Kionda huku kuna mji wa zamani. Kwa hiyo sisi mji mkuu wetu ni huku. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunakutana sehemu ile, vijana wengi kutoka skuli na nini, tunakutana pale tunapiga chandimu. Kwa hiyo ndio tulitokea wengi pale, kina Omar Hussein, wengi vijana wote kabisa wa mtaani na mitaa ya pili ya tatu, kina Mogela kwa dogo dogo kidogo walikuwa wanakuja, tunakutana pale tunacheza chandimu.
Okay.
Na tulikuwa hatuna kocha, hatuna kiongozi, hatuna nini, wenyewe tu watu wadogo wadogo, na wakubwa walikuwa wachache kama kina, nakumbuka mchezaji kama Abdalla Hussein alikuwa senior kwetu, ndio alikuwa kama ndio kiongozi.
Kaka yake Omari.
Lakini kwa ujumla ni timu ya mtaani, ni ya vijana wa mtaani pale ambao walikuwa wote wakitoka shule ndio tunakutana pale.
Sawa sawa. Na kocha wa Mseto alikuwa nani wakati huo? Wakati huo unaingia?
Wakati huo tulikuwa tunacheza pale, alikuwepo marehemu Mohamed Msomali. Na kipindi hicho wakati sisi tunaanza kujitokeza pale, kulikuwa marehemu Msomali alikuwa na idea ya kuanzisha timu za vijana. Kwa hiyo akaja kutuona sisi pale, akasema vijana naona kama wanaweza kutusaidia. Kwa hiyo tukachukulia timu nzima pale tukapelekwa Mseto. Sasa Mseto anatumia uwanja wa kikundi, sio mbali kutoka pale. Kwa hiyo tukawa tunafundishwa mazoezi sasa na Msomali. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa katika vijana nina urefu kidogo, kwa hiyo nikaonekana kidogo kama naweza kakopa hapo na wakubwa. Kwa hiyo nikapandishwa kwenye timu ya wakubwa.
Sawa sawa.
Yeah.
Na wakati mnaingia Mseto pamoja na mlioingia nao, Mseto nani, Mseto wenyewe mlikuta na wachezaji gani ambao masini pale?
Tuliwakuta wachezaji kama marehemu Spencer, Jafari Spencer kama unamkumbuka. Kulikuwa kuna mtu kama Shiwali Ambiko, kuna kina Hussein Ngurungu alikuja baadaye kidogo. Kuna kina wengine kina Mnyepe, ingawa Mnyepe alikuwa upande wa pili lakini alikuja baadaye. Lakini tuliwakuta kuna kina Abu, kuna mmoja Abu yuko Tanga anaitwa Abu. Kwa hiyo tuliwakuta.
Na wewe ulikuwa unacheza nafasi gani wakati huo?
Mimi nilikuwa kama mchezaji wa katikati tu, nilikuwa midfielder, yani kaza kufanya distribution. Kwa hiyo nilikuwa nafanya mambo ya ugawaji tu, distribution, pasi, kupiga chenga, kufanya dribbling, nilikuwa naweza sana. Yeah.
Katika nafasi yako pale Mseto ulikuta watu gani ambao ndo wanaanza sasa?
Nilikuta watu ambao tayari wameshakuwa prominent pale. Nakumbuka nilimkuta marehemu Hassan Shilingi kama ulishamsikia. Nilimkuta mtu kama kuna brother yetu mmoja alikuwa anaitwa Hussein, alikuwa senior naye pia. Kwa hiyo sisi tulikuwa wadogo, tulikuwa tunakuja, tunaendelea kuchukua nafasi zao.
Ilikuchukua muda gani wewe kuanza kupangwa kikosi cha kwanza?
Nilisota kidogo kwa sababu nakumbuka mechi yangu ya kwanza kabisa kucheza, tulicheza ligi baada ya kuwa mabingwa wa mkoa wa Morogoro. Tukaja kucheza ligi hapa Dar es Salaam hapa, wakati tunacheza uwanja wa Karume pale, ndio ulikuwa uwanja mkubwa.
Karume.
Sasa wakati tunacheza pale ndio nikacheza mechi tena, nakumbuka tulicheza na timu ya polisi Bukoba, walikuwa na timu moja nzuri sana Bukoba Polisi. Kwa hiyo ndio mechi yangu ya kwanza kuanza kucheza kabisa nje ya Morogoro pale. Yeah.
Sawa sawa. Na Mseto wakawa mabingwa wa nchi mwaka 75. Mliwezaje sasa mbele ya vigogo wakati huo Simba na Yanga?
Kulikuwa kuna kitu kimoja wakati ule kweli walikuwa na dominate Simba na Yanga ligi na ubingwa walikuwa wanapishana pishana, lakini Yanga walikuwa wanachukua mara nyingi sana. Na ilitokea bahati, niseme ilitokea bahati, kulitokea na kamgogoro fulani Yanga. Kwa hiyo Yanga hakuwa stable. Na kwa kuwa hakuwa stable walikuwa na migogoro ya ndani kwa ndani. Na sasa sisi tukatumia ile fursa. Wao wakawa wametolewa nafikiri na timu ya usalama, kulikuwa kuna timu moja ya usalama. Ilikuwa na wachezaji wazuri kina Gilbert, kina Malgibat na nani wengine walikuwepo. Kwa hiyo wakawa wameitoa Yanga na sisi tukawa tumepata nafasi ya kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mgogoro ule ulisaidia sisi kuweza kupata hiyo nafasi. Kama wasingekuwa na mgogoro Yanga tusingepata nafasi. Yeah.
Sawa sawa. Na kama wanavyosema ilikuwa ni ligi ya mtoano labda wakati huo. Nyinyi mliwatoa nani na nani mpaka kufika kuchukua ubingwa ya timu ambazo mlizitoa toa?
Tulizitoa timu kama Mwadui, tulitoa timu nyingine nafikiri kama sikosei za ilikuwa ni mzunguko, yani unatoa unacheza raundi ya kwanza
Simba mkutana nayo
Simba tukutana, Simba alitolewa mapema.
mapema mapema. Na fainali mtana na timu gani?
Simba Finali tukutana na Nyota ya Mtwara.
Nyota ya Mtwara.
Wakati huo sisi tuna mchezaji mmoja anaitwa Miraji Salum, central defender, na wao Nyota wana marehemu Chuma.
Na Jenerali Mkambi au alikuwa Bado.
Mkambi wakati huo bado. Alikuwa mdogo.
Mwalimu Mohamed Chuma.
Mohamed Chuma alikuwa namba 3 ambaye alikaa muda mrefu na mpaka na jezi yake kama imechukuliwa imewekwa, nadhani imewekwa makumbusho pale.
Chuma. Okay.
Yeah.
Na panga pangua kikosi cha ubingwa cha Mseto kilikuwa, hebu tutajie 1 mpaka 11. The memory, hao ndio mabingwa wa kwanza wa ligi nje ya Dar es Salaam, kutoka nje ya Dar es Salaam, si ndio?
Yeah.
Maana mabingwa wa kwanza nje ya Simba na Yanga alikuwa ni Cosmo. Na historical ndio mabingwa wa kwanza rasmi wa nchi Cosmo.
Mabingwa wa kwanza Cosmo ndio alikuwa mabingwa wa kwanza.
Nataka niutaje kikosi chenu kilikuwaje? Kile panga pangua mnaingia mnachukua ubingwa.
Yeah, goalkeeper alikuwa goalkeeper anaitwa Said Gegedela.
Saidi Degedea.
Gegedela.
Gegedela.
Alikuwa yeye technician Railways pale. Alafu beki wa kulia mara nyingi alikuwa anacheza Hamdani.
Hamdani. Wa Morogoro hapo hapo.
Namba Hapo hapo. Namba 3 alikuwa anacheza Matola.
Kama mtu katangulia mbele ya haki basi unatuambia basi ili tuseme angalau Allahumma fira
Sasa unajua tena kumbukumbu sasa sifahamu, lakini najua mara mwisho nahusiana nao wako.
Sawa, ukakuwa unaowafahamu. Namba 3 Matola.
Namba 3 Matola.
Matola nani alikuwa anaitwa? Maana Matola wengi kweli, kuna Joseph Machela, kuna Joseph Matola wa TFF yule.
Yuko Matola mmoja alikuwa, sasa jina lake lilikuwa la kwanza limetoka, lakini tulikuwa tunamuita Matola.
Matola, okay. Namba 3 Matola. Namba 4
Namba 4 alikuwa anacheza Miraji Salum.
Miraji Salum. Namba 5
Namba 5 alikuwa
Simkoko.
Vincent Mkude.
Vincent Mkude.
Bwana, namba 6 alikuwa anacheza Shilingi.
Shilingi.
Namba 8 alikuwa anacheza Huseni, kaka yetu mmoja mkubwa hivi. Alafu namba 7 alikuwa anacheza Shiwa Liambiko.
Shiwa Lambiko.
Namba 11 alikuwa anacheza toka kidogo, lakini
Namba 8 hujamtaja bado hapo.
Mimi wakati huo bado. Enzi hizo mimi bado kabisa. Yaani mimi naangalia, mimi naingia tu baadaye.
Ndio. Okay, uko unatokea benchi.
Lakini Mimi nilikuwa benchi bado wadogo, isipokuwa nilikuwa na height kidogo, nilikuwa mrefu.
Okay. Okay. Namba 9
Namba 9 alikuwa Omar Hussein, nilikuwa namtumia.
Omar Hussein. 10
10 alikuwa Shiwa Liambiko, nimeshamtaja.
Tayari.
Kuna kaka yake Shiwa Liambiko, jina lake limetoka kile, alikuwa anaitwa Liambiko, alikuwa anacheza namba 10.
Okay. 11
Hassan Shilingi.
Hassan Shilingi.
Yeah.
Wewe ulikuwa ukiingia unakwenda kuchukua nafasi ya nani?
Mimi nilikuwa nikiingia nilikuwa cha namba 8.
Namba 8.
Yeah. Kwa hiyo Shilingi anapelekwa namba 10, mimi nacheza namba 8.
Sawa.
Baadaye akaja Aluwali.
Aha. Sasa baada tu ya kubeba taji, wewe ukawa miongoni mwa wachezaji wengi wa Mseto waliohamia Tumbaku. Ilikuwaje ile timu imetoka kuchukua ubingwa afu ikaondokewa na wachezaji wengi sana?
Ya, kilichotokea ni kwamba baada ya kuchukua ubingwa, sasa unajua klabu ya mtaani ni klabu ya mtaani ya wanachama, ilikuwa haina uwezo mkubwa wa kiuchumi. Kwa hiyo kilichokuwa kwa wachezaji wetu sisi ilikuwa ni kwamba tunajaribu kutafuta pia kuangalia kucheza mpira na maisha. Sasa tukapata fursa ya kupata kazi kuajiriwa na mamlaka ya tumbaku. Lakini by the time mimi naajiriwa mamlaka ya tumbaku nilikuwa nafanya kazi ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro pale. Na nilikuwa nimehamishwa, ilitokea uhamisho siku moja nikapelekwa Mahenge, lakini sikupelekwa kwa sababu walikuja viongozi wa Mseto wakasema bwana wewe mchezaji mpira mzuri, kwa hiyo abaki. Kwa hiyo nikabaki pale. Sasa tukaja kushawishiwa na watu wa tumbaku, mamlaka ya tumbaku, kwamba nataka kuonyesha timu. Basi wakatafuta wachezaji wote, wakaichukua timu nzima ya Mseto, kasoro wachezaji wawili tu. Nakumbuka alibaki Shilingi kwa sababu alikuwa anafanya kazi ya IDM na marehemu Spencer alikuwa amebaki Heavy Plant. Lakini wengine wote walikuwa wameajiriwa. Kwa hiyo tulipata package kubwa tukahama. Unajua wakati wanaangalia tena maslahi. Kwa hiyo tukatoka hapo tukashawishika, tukapewa na ajira pale, tukawa tunacheza. Kwa hiyo tukawa tuna assurance ya kupata ajira, unacheza, unapata chakula, unapata pesa na kitu kama hicho.
Kwa hiyo uliondoka huku ofisi ukaingia Tumbaku.
Kwa hiyo nikaiacha kazi kwa sababu kule nikaahidiwa mshahara mkubwa kuliko pale serikalini.
Sawa, lakini pamoja na yote Tumbaku haikutisha. Nini kiliwakwamisha?
Hiyo na sisi pia tulikuwa tunashangaa kwa sababu timu nzima ya Mseto ilitoka kenda Tumbaku. Lakini Tumbaku kupata ubingwa mkoa wa Morogoro ilikuwa shida. Na ukiangalia wachezaji waliobaki pale alibaki ni marehemu Shilingi, pia naye Mungu amemchukua mbele yake siku za karibuni, na Spencer ndio alikuwa amebaki wachezaji wawili. Lakini the rest of the team wote tulikuwa tumeondoka. Lakini kwa kuwafunga Mseto ilikuwa shughuli. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa pengine hata mechi tatu draw bila kuwafunga.
Kuna timu nyingine iliibuka pale Morogoro, Nyota, ikafanikiwa kufika hadi fainali mwaka 78 nadhani. Yenyewe iliwezaje?
Sasa Nyota kilichotokea ni kwamba baada ya wachezaji wa Yanga kuondolewa, kwa hiyo group lote lile likaja kuhamia Nyota Morogoro.
Yaani baada ya mgogoro wa mwaka 77 wachezaji wengi wa Yanga wakahamia Nyota ya Morogoro.
Kabla hajaenda Pani. Kwa hiyo timu nzima ikahamia Morogoro.
Aha.
Kwa hiyo sasa alipoingia Morogoro akaingia timu ya Nyota, na ilikuwa na wachezaji kama nakumbuka kina Mnyepe au baadaye Mnyepe ndo akahamia Mseto.
Hatimaye mwaka 79 ukajiunga na Yanga. Sasa Yanga ilikuwa imeyumbayumba na nini, na walikuwa na ajira kule Morogoro tayari, ushakuwa master tayari. Yanga walikuvutia kwa nini labda wakati huo? Maana tena mgogoro Shirazi na watu wengine walikuwa wanaifadhili timu wameondoka, timu inafungwa goli 6, ikawa inaitwa Yanga 4-4. Ilikuvutia nini timu ya hivyo hadi ukajiunga nayo?
Kilichonivutia zaidi ni kwamba kwanza tulikuwa tunataka development progress, yani maendeleo, kwa sababu tulikuwa tunapenda mpira na ulikuwa kwenye damu, kwa sababu mpaka tunakuwa wachezaji wazuri sio kwamba tumetokea tu from nowhere, tumeanzia mbali, tumekula viboko, kwa sababu marehemu mamangu mimi alikuwa hapendi nicheze mpira. Lakini sasa kila kinitafuta ni sehemu yote anipate. Akija kwenye uwanja wa mazoezi ananikuta. Kwa hiyo mwisho akaniachia niwe nacheza. Kwa hiyo
Lakini siku za mwanzo kwa kupiga viboko usicheze mpira.
sana nilikuwa sionekani kwa sababu tukitoka shule unaweka vitabu huko kwenye ndiki. Kwa hiyo ndiki ilikuwa saa zote ndiki, tukikaa ndiki, alafu unajua tena kama ukiwa watoto wadogo mnakuwa mnacheza mechi zile za kirafiki hata kama mechi tatu kwa siku bila kuchoka. Alafu tu kwa kumbukumbu nyingine nakumbuka sasa kwamba siku moja tulialikwa kwenye mechi wakati nikiwa mdogo sana. Basi nilivyocheza vizuri pale nikawa nimetaka kununuliwa. Sasa nikwambia shilingi ngapi huwezi kuamini. Kwa shilingi 500. Yaani kutaka kununuliwa kutoka kwenye Mseto kuja kwenye timu ya Nunge. Kuna timu iko Nunge pale Mwele pale. Kwa hiyo
Sawa bwana. Kuna mtu mmoja anaitwa Kalambo, namkumbuka.
Kalambo namkumbuka ndiye.
Anasema anaomba umtambue katika mafanikio yako ya prison, anaomba umtambue.
Sawa, nakumbuka Kalambo alikuwa msaada mkubwa sana.
Katumia ujumbe hapa Kalambo.
Sawa, namfahamu na alikuwa ana mchango mkubwa kwenye mafanikio ya Prisons.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, bila shaka ni mmoja kati ya watu ambao wanatufuatilia sasa hivi live kupitia Azam Sports 1 HD.
Yeah.
Sasa Master, baada ya msimu mmoja au miwili ya kuwa pale Yanga, ukaibuka na kashfa ya kudouble sign.
Ni kweli tuli double sign kwa sababu wakati ule sisi wachezaji ambao tulikuwa Yanga mahiri, bahati nzuri tukawa tumekwenda kwenye national team. Kwa hiyo kama miaka mitatu minne hivi tuko kwenye ile consistency ya national team. Sasa kile kipindi cha usajili mara nyingi tunacheza challenge. Kwa hiyo unakuta tuko labda tuko Uganda, tuko Sudani, tuko wapi. Hata kipindi cha usajili kile kinakuwa kinapita. Sasa unajua na wachezaji kupata, sisi tulikuwa tuna mikataba, hakuna mishahara, hakuna nini. Kwa hiyo unapo saini form au unapo saini form ya usajili, maana kulikuwa kuna mikataba, form ya usajili unapewa kitu chochote. Kwa hiyo miaka mitatu minne unasajiliwa tu wewe mwenyewe huko kwenye national team, haupo.
Haupo, watu wanamaliza tu.
Sasa wanakuja wachezaji wengine wanapewa hela, lakini zikija mechi zote ngumu zile Yanga, Simba, sijui nini na nini, wanashinda. Tunacheza sisi ambao tuko kule kwenye national team ambao sasa kwenye registration hakuna. Kwa hiyo sasa tukawa tunalalamikia viongozi, jamani, mbona sisi hamtuangalii kidogo eh?
Hatupati kitu.
Basi sasa kumbe kuna wengine nao wakawa wanataka huduma zetu, ndio tuka ikatokea hivyo. Nakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Mzee Chamshama Ayubu,
Ayub Chamshama, mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba.
alikuwa kiongozi Simba. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Nasoro Nzega, sijui namkumbuka kidogo.
Nasoro?
Nasoro mfanyabiashara mmoja alikuwa anatokea Nzega, alikuwa ndo ana finance kidogo. Kwa hiyo akaja akanishawishi, bwana, tunataka na wewe uje. Yaani mimi nikafikia utani Zuberi, yaani kitu ambacho sikukutari.
Zoezi walikukuta wapi? Mlifanyia wapi?
Tulikuwa kwenye kambi ya national team, tulikuwa tunakaa pale hapa kuna kanisa moja, kuna kambi moja, mission moja iko hapa Kurasini hapa kwa mapadri pale.
Wapi hapo? Sio, ndio chuo cha maaskofu sijui.
Pale sasa ndio tulikuwa tunaweka kambi. Na mimi kwenye rafiki yangu sana alikuwa Adolf Mohamed Richard huyu ambaye alikuwa coach.
Mohamed Adolf Richard.
Na wakati napata, na ndio alikuwa mshauri wangu.
Yeye alikuwa yuko pani wakati huo.
Namwambia Adolf bana, kuna mzigo bana umekuja hapa. Kuna watu wanataka hivi na hivi na hivi.
Ndio.
Mwanangu asema, akaniambia tumia fursa hiyo. Umeona? Basi wakaja, mimi nikafikia utani. Sasa leo nitasema walinipa shilingi ngapi?
Ndio.
Walinipa shilingi 25,000 cash na cheki 20,000.
Ndio.
Kwa jumla ilikuwa shilingi 45,000.
Ndio.
Kwa katika kipindi kile nadhani ile ndio ilikuwa record ya mchezaji kusign.
Ndio.
Ndio, of course.
Sasa mimi ndio nikasign na pale ndio likatoka jina la
Kipindi hicho hiyo 25,000 unanunua Sinza yote mpaka kwa kaburini kule.
Yaani ulikuwa unanunua labda wilaya Kinondoni, nusu ya Kinondoni. Kwa hiyo ilikuwa ni hela nzito.
Sasa wewe sijui ulipeleka wapi?
Na ilikuwa ziko nyingi. Alafu unajua hela zilikuwa kubwa kubwa kidogo, zilikuwa nyingi. Umeona? Kwa hiyo nikawa nimezitumia tumia. Sasa kilichokwamisha ni kwamba ilitokea tu tafrani fulani ya nyumba. Walinipeleka kwenye nyumba ambayo ilikuwa ina wachezaji. Kwa hiyo niliambiwa wachezaji wale wahamishwe warudi klabu, mimi Simba sasa wakati huo mimi nisha sign kila kitu na jina la Mkwasa ndio limeanzia hapo.
Kina nani hao? Kama unakumbuka? Ndio.
Kwa sababu mimi nilikuwa najulikana Charles Boniface, ndio jina lilikuwa linajulikana sana. Lakini sasa Mkwasa likaanzia hapo. Sasa wakati na sign wananishawishi kusign, kwa mimi nikasign jina la Mkwasa. Unaona, ndio lilikuwa jina ambalo Charles Boniface Mkwasa, ambalo sasa ndio liko kwenye document zangu za kuajiriwa ya Tanzania na vitu kama hivi.
Ulisaini jina Charles Mkwasa au Charles Boniface Mkwasa?
Sasa wakati tunashawishiwa pale, mimi nikamwambia bwana, mimi kama mtanipa hivi sawa. Basi wakanipa 25 cash, 20 wakanipa cheki.
Check.
Sasa ile baada ya kukwama kwenye nyumba sasa, ile nyumba mimi kilichoniudhi ni kwamba tuwatoe wachezaji ambao wanacheza nao watoke pale waende kukaa klabu, alafu mimi nikae kwenye ile nyumba.
Nyumba ilikuwa wapi hapo?
Ilikuwa mitaa ya Kariakoo hapo.
Ndio, ndio.
Mtaa kuna magari ya Tanga na taga mazao tangawizi sijui nini. Kwa hiyo ndio tulikuwa tuna
Muhonda.
mitaa Mhonda, kulikuwa kuna nyumba pale kulikuwa wanakaa wachezaji. Sasa mimi nikaona haiwezekani nikae na wachezaji ambao wao nimewakuta kwenye nyumba, alafu wao waende klabu, mimi nikae pale. Sasa kwenye timu hatuwezi tukacheza vizuri. Kwa hiyo
Lakini nafsi yako ilikuwa sharidhia kabisa wewe mwekundu.
kila kitu tayari. Sasa wakati tuko kwenye national team nikamwambia Adolf vipi? Akasema mwanangu changamka, fursa hiyo. Basi mimi nikachangamka, nikasign. Sasa wakati narudi sasa, unajua kipindi kile hakuna mtandao, hakuna si nini. Kwa hiyo habari zikawa zimeanza kuchomoza chomoza hivi.
Kwenye vijiwe vya kahawa.
Vijiwe vikaanza. Sasa narudi, ilikuwa nakumbuka ilikuwa Jumamosi. Jumamosi narudi nyumbani sasa Udoe.
Ulikuwa unakaa wapi wakati huo? Udoe.
Naam. Niko nakaa na Omar Hussein. Sasa nafika Udoe pale nakuta wazee wa Yanga na viongozi, nakuta nyumbani pale wanalia wazee watu wazima kusema kweli.
Unawakumbuka wazee? Baadhi yao tu tutajie.
Kama mzee, nakumbuka mzee Mwika, kuwepo, na wazee wengine washatangulia mbele yake.
Mzee Mwika. Ndio.
Walikuwa nimewakuta pale wamekaa. Basi kwa hiyo nikawa
Wazee wanalia Mkwasa.
wanalia kina mama kina wazee wazee pale, wana haiwezekani, huwezi kutuacha bwana hivi, huwezi kutuacha basi. Kwa hiyo na mimi sasa nikaona hapa na mimi nikaingia ile huruma kwa sababu wazee kama leo na wanatoa machozi mbele yako, basi mimi nikaanguka pale.
Huruma.
Nikaanguka Mkwasa sasa.
Ukaanguka sijaelewa.
Umeona?
Ukaanguka Charles Boniface Mkwasa.
Kwa sababu Simba nimeandika Charles Boniface.
Okay.
Umeshaona? Sasa huku nikaandika Charles Boniface Mkwasa. Ndio jina ambalo ndio usajili wa Yanga sasa ule mpya ambao sasa jina langu halisi ambalo liko mpaka ofisini.
Wa Yanga sasa.
Kila kitu changu mimi kwa jina hilo.
Official name ambayo kwenye passport wapi ipo hivyo.
Official name. Kila kitu ndio iko hivyo. Basi nikaandika hivyo. Basi nikasaini sasa ile form. Sasa
Simba wakapeleka.
Simba kapeleka, Yanga kapeleka.
Yanga wakapeleka. Wakati huo Fati kwa El Mamri.
Wakati huo Fati yuko El Mamri na El Mamri anaonekana kama ni mtaa ule ule. Umeona bwana? Very good story, patamu sana.
Patamu hapo.
Sasa tumekwenda kwenye Eastern Central.
Hii ndio Sports AM sasa hivi.
Tumekwenda kwenye Eastern Central Kisumu. Sasa tumecheza Kisumu pale, sisi tuko kundi moja na Gor Mahia, sio na nani na nani. Tunacheza sasa. Tumecheza sasa ushindi wote wa timu wa Yanga pale. Mimi ndo nautengeneza. Umeona? Mimi natengeneza mipango katikati, ukimwekea Makumbi hapa, ukimwekea Mziba anaweka, ukimwekea Sinani huyo, wakisema offside wacheze nini, mimi nishavunja.
Anaweka. Mziba anaweka.
Kwa hiyo nikawa best. Sasa nikamwambia tumemaliza mechi, anakuja kunipongeza mzee mwenyekiti. Oh, Charles, mzee Elmamri.
Mwenyekiti alikuwa nani wakati huo?
Oh, fine, oh, safi sana, fanya vizuri sana bwana, ongea sana leo, vizuri sana. Kaambia lakini mwenyekiti, mimi ndo captain wako national team. Ndio mechi yangu ya mwisho hii, nikitoka hapa mimi nafungiwa. Akasema wewe huwezi kufungiwa wewe. Wote unataka kucheza timu gani? Kaambia mimi nataka kucheza Yanga. Basi akatoa idhini pale Radio Tanzania wakati ule.
Kwa hiyo kwenye challenge kwa Kisumu. Umefanya mambo sana, national team imeenda finali.
Ilikuwa sasa Yanga inaingia finali.
Yanga inaingia finali. Ilikuwa ni kwenye East Central Cup Championship, okay?
Eastern Central Club Championship. Kwa hiyo nikawa nimebeba timu hadi finali.
Lakini hadi finali. Okay.
Basi mwenyekiti akasema bwana, kama ni wewe unataka kucheza Yanga, ndio. Basi akasema basi okay, kuanzia sasa mchezaji Charles Boniface Mkwasa ni mchezaji halali wa Yanga. Basi ikatangazwa kwenye michezo na ndio ikawa imepita.
Ikatangazwa hiyo kwenye michezo ilikuwa. Simba sasa wakafanya nini?
Simba sasa walikuwa wanani discourage. Ukija kiwanjani hapa wanakuzomea. Sasa wakaanzisha wimbo fulani, nikipata mpira niita mwizi. Ukizima mwizi, mwizi, nimwaibia lao.
Mwizi.
Hata na wewe ulikuwa unajisikiaje ukisikia?
Lakini sasa mimi najisikia vibaya, lakini sasa nitafanyaje?
Wewe ulikuwa unajisikiaje?
Hela kweli nimechukua, umeona? Na hela nyingine ile ambayo cheki walikuwa wajanja wakai reverse. Kwa hiyo akawa amechukua. Kwa hiyo lakini cash ilikuwa imeondoka.
Aha.
Sasa mimi nilichosema ni kwa
Kwa hiyo ulichukua hela 20,000 tu, 25,000 cash ile.
25,000. Sasa kilichokuwa kimenifanya niongeze jitihada sasa ili nifute neno la wizi.
Aha.
Sasa tukiingia kiwanjani. Umeona? Sasa tukiingia kiwanjani pale shughuli ninayoifanya sasa unaona huyu jamaa kweli tu. Mwisho akanyamaza wenyewe yani.
Na ilikuwa ni Aprili 16 mwaka 83 katika ushindi wa 3-1 unafunga goli la kwanza dakika 21 shamba la bibi pale. Hebu tukumbushe hiyo siku. Ndio goli pekee umewafunga Simba ile.
Ndio goli pekee nimewafunga Simba. Na
Ilikuwaje sasa siku hiyo ukawafunga watu washakupa hela zao, walikuwa wanataka
kwa sababu ni mimi nilikuwa nataka nitafute neno la kuzima ile kuniita mwizi.
ile mwizi ile?
Kwa sababu kweli walikuwa kikao, kwa sababu uwanja ulikuwa ni karibu na wachezaji wakipiga kelele hapo unawasikia. Sasa wakizima mwizi, kwa hiyo wewe unakuwa kama ukiwa na akili ndogo huwezi kucheza. Lakini sasa mimi nikawa na akili ya utulivu kidogo. Na nilikuwa naambiwa bana wewe hapo wewe tulia. Ukifanya nini baba utachemka. Kwa hiyo mimi nikawa natulia. Sasa mimi bahati nzuri kocha wangu Park aliniambia kabisa kwamba utatoka wewe kwa umri wako utacheza midfield, lakini kadri siku zinavyokwenda utakuja beki. Ndio utacheza vizuri zaidi. Na kweli nikawa nacheza beki. Sasa wakati nacheza Simba hapo nilikuwa nacheza beki. Na nilikuwa beki namba 5, na sikio nakumbuka kabisa nilivaa screw. Sasa wakati tunacheza nakumbuka Simba alikuwa na mchezaji mmoja marehemu Ezekiel, alikuwa very good player, alikuwa anatengeneza mipango hivi.
Grayson Jujuman, baba yake Aunty Ezekiel mwigizaji.
Jujuman. Ndio alikuwa anatengeneza. Basi sasa kuna mpira moja huko ananiita mimi mwizi, si ndio? Basi mpira uko kuna juu, mimi nilivyoruka juu nilivyotua chini sasa na screw zile nikatoa kwenye enka yake. Basi ndio zilikuwa zangu.
Alafu ndo zilikuwa zako sana hizo.
Yaani wanasema silence death.
Wewe kama Mudathiri Yaya wewe.
Unajua sisi tuko na mbinu nyingi, unajua. Mbinu nyingi hata siku hizi vijana nawaambia, lakini wana kidogo sheria zimekuwa kali.
Hawakuelewi.
Unajua zamani ikitokea kwa mfano kama wewe Mahmudu hapo umekuwa labda line 1 huko umekaa huko, unatuletea unatuzingua zingua, si mara umeweka offside mara si nini.
Wanakeza kikanisa sasa.
Sisi tunakutoa tu.
Tunakutoaje?
Tunakutoa na piga mpira kama tunapeleka mbele hivi mitaa ya kwako pale. Kwa hiyo kisha ule mpira ukisha kupita karibu pale, kwa mimi nikitoka kasi na kutoka nayo huku, mimi na wewe na kuchukua wewe na mpira mpaka nje. Kwa hiyo ukitoka ndio ilikuwa tunafanya hivyo.
Ala. Alafu kutoka pale umeumia uendelee tena kuchezesha.
Wewe referee ndio mwisho wake pale.
Hiyo kweli ndiki hiyo.
Umesikia? Yaani hapo hizo sheria ndio zimefanya mpaka warekebishe sasa hivi at least ndio kidogo mpira ukaingia kidogo kidogo na kistaarabu staarabu. Lakini kwa kuna matukio mengine ambayo kusema kweli ukiyarudisha sasa hivi mpira utakuwa uchezeki.
Kweli kweli.
Naam.
Sasa that day unaifunga Simba, hilo goli ulishangiliaje? Ulishangiliaje?
Nilifurahi tu na neno la mwizi likapotea.
Kabisa.
Kabisa, alikuja tena.
Sawa sawa. Sasa enzako unacheza pale Yanga, Simba walikuwa na mtu mmoja anaitwa Nicodemus Njoole.
Yeah.
Unamkumbuka?
Namkumbuka.
Wakati wenu mlikuwa mkikutana na Nico kwa panachafuka sana.
Palikuwa panachafuka. Na Nico bahati nzuri pia naye alikuwa rafiki yangu sana.
Na wote wa Morogoro.
Wote wa Morogoro. Yeye Mpogolo, mimi Mluguru. Lakini alikuwa rafiki yangu tukiata kwenye national team tunakuwa mara nyingi tunakuwa partner.
Ila umewahi kumchezea rafu moja ambayo mpaka leo analalamika mechi ya Simba na Yanga.
Alikuwa anasumbua hata hivyo. Alikuwa anasumbua. Maanake unafikiri alikuwa yani ana Mungu alimpa sijui niseme nini, alikuwa amefungua mapafu yake. Yalikuwa anafanya kazi sana. Yaani unaweza kumkuta kama hayupo hayupo, lakini alikuwa anafanya vitu ambavyo kusema kweli vilikuwa vinatukera. Vinatusumbua, yani vinatupa shida.
Mpole sana yule jamaa.
Aongei lakini kazi yake kiwanjani pale.
Ananiambia bwana yule master yule Mkwasa nilikuwa hata sina mpira bwana, kanichezea alafu basi ndo tangu siku hiyo mimi.
Sasa ndo mpira kizamani. Unajua zamani hata kaka zetu kina Kitwana walikuwa wanacheza na nyembe mfukoni. Wanaweka nyembe, unasumbua na kuchanja hivi, mambo yanaenda.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa ujumla Yanga yenu iliwatesa sana Simba kama tulivyoelezea hapo, kuanzia mwaka 80 mpaka 86 wakati huo unacheza yani pale Yanga, Simba hawakuwahi kuifunga Yanga. Nini ilikuwa siri ya mafanikio wenu?
Ya kwanza ilikuwa ni determination. Unajua kitu kimoja pale Yanga wanasemaga kwamba wachezaji wa Yanga wamekunywa maji ya bendera. Bendera ya Yanga. Kitu ambacho hakuna kitu kama hicho. Hata kunywa maji ya bendera huwezi kuwa na uhalisia wa bendera hasa halisi, kwa sababu maji utakunywa hata
Lakini mwoga mkifika kama mnakunywa maji ya bendera kweli?
hakuna maji ya bendera, utakunywaje maji ya bendera?
Na sasa kuna maji maalum yako pale Yanga, sijui kama sasa hivi utamaduni upo. Ilikuwa ukiingia Yanga, ukishamalizana kusaini huko, ukifika pale klabuni mlangoni, kuna wazee walikuwa wanafika pale wanakuminia maji kwenye bilauri ya chuma, na kuna birika maalum amiminiwa ile, alafu unakunywa, alafu kisha kunywa pale mzee mmoja anakunywa yale maji alafu anakupulizia, anakuambia nenda.
Hiyo mimi sikuikuta. Labda kwa kipindi cha nyuma.
Utasema?
Amna, mimi sitasema, mimi siko wazi tu, si nimeona nimeongea vitu vyote hapa.
Sawa.
Hakuna kitu kama hicho hakikuwepo.
Okay.
Lakini kulikuwa of course mila na desturi zipo. Kuomba Mungu kwa namna moja au mbili na kuwepo. Kila mtu na imani yake. Lakini kweli kuna dua ilikuwa inafanyika, mnafanya, mnaweka ubani, mnanuizia nini nini na nini. Kwa hiyo hivyo vitu vilikuwa vinafanyika. Lakini wakati sisi tunaingia pale tunapambana, kwa sababu sisi imani yetu kubwa ilikuwa ni kwamba tumeletwa hapa kwa madhumuni gani? Na kikubwa pia kilichotufanya mpaka tuwe na timu bora katika kuwafunga Simba miaka yote hiyo ni kwamba kila mwaka sisi ndio tulikuwa tunajaribu kutafuta wachezaji. Tunaona bwana hapa tumeongeza Amasha, tuongezeni fulani, tuongezeni Alan Shomari, tuongezeni nani. Kwa hiyo unakuta kwamba tunatafuta wachezaji sisi na viongozi wanaenda kuwafuatilia. Ndio maana tukawa tunaweza ku maintain kwa muda mrefu. Yeah.
Sawa sawa, pamoja na kutamba kote, lakini zile 6-0 mkuweza kulipa na mlikuwa mko full, mko vizuri sana timu yenu. Mlikuwa mkishinda sana goli 3 na mliwapiga Simba 3 mara kadhaa miaka ile ya 80, kwa sababu nakumbuka kipindi hicho mimi ndio chizi mpira kweli kweli.
Mahmoud, huwezi kuamini zile sita ilikuwa kuna siku tulikuwa tunazirudisha zile. Kuna siku moja ilikuwa tunataka kuzirudisha, lakini bahati mbaya au nzuri niseme Simba hakurudi half time.
Hakurudi vipi?
Yaani half time tumekwenda kucheza walivyoondoka kwenda vyumbani hawakurudi tena kiwanjani. Yaani sisi tunaona kila mtu anatoka na begi lake wanaingia kwa shamba la bibi pale, wanaingia huko wanaondoka kwenda hivi. Kwa hiyo
Kwani kipindi cha kwanza mliongoza goli ngapi?
tulikuwa nafikiri na goli moja kitu kama hivi. Lakini kwa sababu tulikuwa tuna wakati wote, yani wakati wote goli zilikuwa zinakwenda zinaingia tu.
Asa goli moja ndo mngeweza kupata 5 kipindi cha pili.
Umeona? Na mara nyingine nafikiri kuna kipindi hapa enzi za kina Mrisho sasa hapa miaka hii ya karibuni walikuwa wanaweza kurudisha goli 6
Ile waliongoza 3-0 alafu akaja kucheza mpira wakavio.
3 bila, afu akataka kufanya hivi kufanya hivi style, lakini kama ingekuwa ni watu ambao wana nia hasa kutaka kurudisha zingerudi. Yeah.
Sawa sawa. Yanga yenu ndo ilisifiwa, ilikuwa naambiwa ina ukuta wa Berlin.
Yeah, tulikuwa na ukuta wa Berlin kwa sababu tulipata services ya kocha mmoja ilikuwa Bert Trautmann.
Bertotman.
Alikuja kutusaidia pale Yanga Jerumani.
Jerumani.
Na yeye ndo aliniambia mimi naweza kucheza namba 5. Na wakati tunakuwa na ule ukuta wa Berlin alikuwa anatengeneza mfumo kama alivyokuwa anacheza kina Franz Beckenbauer, wakina Matthias Sammer.
West German.
Walikuwa wanacheza na central defenders wawili. Alafu mimi kama libero nakuwa mtu wa mwisho. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa nacheza na art ya midfield, kwa hiyo nilikuwa na intercept zile, alafu naanzisha move katikati. Na ndio maana magoli mengi nilikuwa nafunga wakati nikitokea kama central defender.
Nyuma.
Sasa ukuta wa Berlin umekuwaje? Kwa sababu tunakuwa na watu wawili. Kwa hiyo tulikuwa na Marehemu Chama upande wa kushoto na Alan Shomari upande wa kulia.
Kulia.
Alafu kuna fullback Bana, kuna fullback Amasha. Sasa hapo na mimi nikiwa nyuma pale huwezi kukatiza. Hata wangekuja na silaha yoyote huwezi kupita.
Goalkeeper alikuwa anakula kipupwe tukieozi.
Anakuwa likizo. Yeah. Kwa hiyo ndio tulikuwa tunaita ukuta wa Berlin. Kwa hiyo unakuta tunacheza mechi msimu mzima hatujafunga hata mechi moja.
Kwa ujumla katika kipindi chako chote cha utumishi wa Young Africans, ni ipi first 11 yako unasema hii ilikuwa kali mno, ilisumbua mno, ambao hautaisahau wewe ukiwa una fit kwenye kikosi? Ilikuwa ni first 11, tutajie.
Yeah, tulikuwa kwa mfano naweza nikasahau wengine lakini naweza nikawakumbuka wengi. Kama goalkeeper alikuwa Miskinye,
Hamis Kinye,
fullback ya kulia Juma Shabani,
Juma Shabani,
kama kiuma marehemu Yusuf Bara, namba 3 Amasha, kama alikuwa vipi Fred Felix Minziro yupo.
Ahmed Amasha, Nizero,
Stopa tulikuwa na Jogoo
Athmani Juma Chama,
au Isiaka Hassan, Alan Shomari alikuwa anacheza kama namba 6.
Chuku,
Alafu namba 5 sasa nakuwa mimi niko nyuma kama libero. Alafu katikati kama namba 8 anacheza marehemu Juma Mkambi.
Juma Mkambi marehemu,
Alafu namba 7 anacheza Hussein Idi, namba 11 Kampala, Juma Kampala, Omar Hussein namba 10, Makumbi Juma namba 9.
Juma Kampala, Namba 9. Hiyo
Kwa hiyo hapo watu wanajuana, tunajuana, yani tulikuwa tunacheza tunajuana
ndo mnasema hata saa 8 za usiku mkiamshwa
wakati wote, na timu ikicheza offside tiki ikisema jaribu tu imeumia.
imeumia.
Yaani wakijaribu ya kwanza ya pili tumewafunga.
Kwa sababu wote walikuwa wanajua ikishatokea offside hapa Mkwasa anafanya kitu gani.
Umekuwa mchezaji bora wa Tanzania tangu kijana mdogo, mchezaji bora chipkizi, mchezaji bora mkubwa, lakini pamoja na umasta wako wa mpira haukuwahi kucheza nje ya Tanzania. Wenzako wengi angalau walicheza Uarabuni.
Mimi nilijaribu kucheza kwa sababu nilikuwa na rafiki zangu kutoka, unajua zamani wakati tunacheza challenge hapa tulikuwa tunazialika timu kutoka Zimbabwe. Sasa nilikuwa na rafiki zangu pale wakina Shaki Tauro, kama unakumbuka hilo jina, kina Stanley Ndunduma ambao tulikuwa tunacheza nao, wote wameshatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo walikuwa rafiki zangu, kwa hiyo walikuwa wamenialika kwenda Zimbabwe. Kwa hiyo nilikuwa nakwenda train timu yao ya Caps United. Kama unakumbuka ilikuwa na timu inaitwa Caps United. Sasa bahati mbaya hatukuwa na ule mwitikio na wito wa kucheza professional, lakini nishakuwa nakwenda nafanya training kule wakati wa likizo pale, ukipata likizo wiki mbili tatu nakwenda. Na kama unavyojua mimi nilikuwa nafanya kazi ya Tanzania, kwa hiyo ticket za ndege zile nilikuwa nachukua tu ofisini pale na kwenda narudi.
Wanao wamesoma Zimbabwe.
Mtoto wangu amesoma Zimbabwe kwa sababu kuna shemeji yangu alikuwa anaishi kule. Kwa hiyo nilikuwa na watu, nilikuwa na uwezo, kama nilikuwa na idea na kufunguka kwamba kucheza professional, basi ningeanza kucheza Caps United.
Okay.
Yeah.
Sasa tutoke Yanga masa, tukimzanya na muda. Timu ya taifa umecheza tangu mwaka 80 hadi 86 bila shaka, kama kumbukumbu zangu ziko sahihi. Una kumbukumbu ipi nzuri na jezi ya timu ya nchi?
Kumbukumbu nzuri nakumbuka, tulicheza timu moja, tulipata mwaliko timu ya taifa kwenda kucheza katika visiwa vya Reunion. Visiwa vya Reunion viko mbele ya Madagascar, viko mbali kidogo, lakini viko chini ya himaya ya Ufaransa. Sasa waliandaa tournament kama hivi ambayo Simba ametangaza Super Cup yao.
Super Cup yao.
Kwa hiyo tukalikwa Tanzania, wakati huo tulikuwa Tanzania tuko vizuri. Ikaalikwa timu moja Le Havre kutoka Ufaransa ambao walikuwa kuna kina, nakumbuka kuna Bensula na Belumi, kuna wachezaji fulani walikuwa mahiri sana Afrika. Na kuna timu moja ya jeshi na timu ya taifa Madagascar. Tukawa tumekwenda kwenye mashindano. Sasa sisi kama Tanzania tukanacheza na hiyo timu ya Le Havre. Sasa siku hiyo tumekuwa tunacheza, nakumbuka sana, tuliwafunga goli 2-1. Mimi nikatoa pasi kwa Zamoyoni, akafunga goli la kwanza, Zamoyoni naye akanitilia panda, mimi nikafunga goli la pili. Lakini Zuberi, tumemaliza hiyo mechi, uweze kuamini kwamba wale wachezaji wengine wote wa timu nzima ambao jamani kesho turudiane, watu wanasema bwana hata kurudiana sisi hatutaki. Kwa sababu yani tumepata shida. Sisi ndio tunaongoza lakini sisi ndio tunatafuta mpira. Kwa hiyo ndio hiyo siku ambayo kusema kweli tulifanya vizuri kama timu ya taifa kucheza na professionals ambao wanatoka Ufaransa, wanacheza wa kulipwa, na tukacheza timu kama za makao makuu ya JKT, tukawa tumepata matokeo mazuri.
Sawa, kuna message nyingi zinatumwa kwa ajili ya kutamalizia baadaye tukimaliza mahojiano yetu. Miaka ya 80 Tanzania ilikuwa na wachezaji wengi mno wazuri. Kama unakumbuka kipindi kile miaka ya 80 wachezaji wengi, kila hata Simba ilikuwa imekamilika, japo mlikuwa mnanyanyasa, lakini walikuwa na watu wazuri, kina marehemu Super Kiwelu pale, kina Niko kama unavyowazungumza, nafikiri George Kulagwa naye ndo alikuwa na kina Fueni, na Yanga na wenyewe ilikuwa ina watu, lakini ukienda mikoani pia kuna timu zilikuwa zina watu kweli kweli. Hata hivyo hamkuweza kurudi AFCON generation yenu, mlikwamishwa na nini?
AFCON ilikuwa ni vigumu kwa sababu kipindi kile kidogo kulikuwa kuna route, yani route ni ndefu kidogo tofauti na sasa hivi ambao wanagawa kwenye makundi kama kwenye kanda. Unajua kipindi kile mpaka uingie kwenye AFCON kwanza timu zenyewe zilikuwa chache, zilianza nafikiri timu 8. Timu 8 zikawa zina 16, baadaye ndio wameongeza sasa hivi. Kwa hiyo mlolongo ule ulikuwa ni mrefu. Sasa unakutana na timu nyingi ambazo zilikuwa zimeshaendelea. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu kuweza kupata nafasi.
Sawa sawa.
Yeah.
Na Morogoro ilikuwa chimbuko la wanasoka hodari hapa nchini. Wakati wenu mnacheza kama hivyo, kwa kuna ile timu ya Mseto, baadaye ikaja Tumbaku, Nyota na nyinginezo ndogo ndogo. Na hata wewe baada ya kupumzika mpira ikaja Reli, umeona bwana. Ilikuwa kuna Polisi Morogoro na ilikuwa ni timu nzuri unaikumbuka. Lakini Moro United ilikuwa Zaragoza, ilikuwa ni timu nzuri. Mtibwa na yenyewe ilikuwa ni timu nzuri. Ila sasa hivi Reli imetaja. Sasa hivi iko Mtibwa tu na ambayo inasuasua, na Moro United na yenyewe ilikuja na ikawa ni nzuri pia. Sasa hivi ni Mtibwa tu na ambayo inasuasua. Morogoro imeathiriwa na nini Mkwasa siku za karibuni?
Sijafanya research ya kutosha kuweza kujua ni tatizo gani, lakini kikubwa zaidi ninachokiona ni kwamba hali ya kiuchumi imefanya mashirika mengi ambayo yalikuwa yanalea wachezaji kuto kujishughulisha na michezo.
Hiyo inaweza kuwa mojawapo, kwa sababu wachezaji walikuwa wanapata mishahara, wanapata ajira. Kwa hiyo watu wengi wanataka kufanya football kama sehemu ya kupata kipato. Kwa hiyo unakuta sasa kama hakuna ajira, makampuni yale yote ya tumbaku hayana timu. Kwa hiyo huwezi kupata wachezaji tena kuanza kutaka kwenda kwenye mpira. Unakuta wengine sasa wanaacha mpira wanafanya shughuli nyingine. Hiyo moja. Alafu la pili, kwa maoni yangu mimi naona ni kwamba kuna maeneo mengi yale yalikuwa open spaces ambayo yalikuwa yanazalisha vijana wengi wa mtaani wadogodogo, yale yote yamekuwa converted kuwa katika maeneo mengine yamejengwa labda mashule, yamejengwa nyumba mengine, mahoteli na vitu kama hivi. Kwa hiyo unakuta kwamba watoto wenyewe hawana mahali pa kuchezea ili kuweza kuonekana.
Sa Master, mimi nasema leo tumezungumza na Master kama mchezaji, afu tume summarize, ila nashukuru Mungu tulitangulia na documentary ile ambayo tutakwenda tutaiboresha, tutakufuata. Mimi nitafunga safari, nitakufuata popote ulipo kwa ajili ya kuiboresha ile documentary iwe vizuri zaidi.
Yeah.
Lakini nitakualika tena hapa kwenye Sports AM baada ya ligi kumalizika, Mwenyezi Mungu akitujalia uzima na salama, tuje tuzungumze na Charles Boniface Mkwasa, kocha, si mchezaji. Sijui umenyelewa eh?
Ndio.
Sijui umenyelewa eh?
Sawa.
Ila mimi kabla sijaondoka kuna maswali machache ya watazamaji hapa. Kuna message kibao zimetumwa. Naanza na message ya Aldo Pop. Huyu ni mdogo wake na Zakaria Hans Pop. Tena Zakaria alikuwa anaumwa, Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, apone, mwanamchezo mwenzetu. Aldo anasema hakuna mechi iliyonifurahisha kama ile Boniface anacheza namba 5 na kuifunga Simba 3 na diagonal yao.
Diagonal.
Anasema ndio ile ulifunga goli la kwanza, si ndio bwana?
Yeah. Ndio.
Mwingine anaitwa Patrick Remamu, alikuwa meneja wa klabu ya Simba. Anasema leo nimegundua kwa nini Mkwasa anafanikiwa kwenye timu zake, ni fundi toka anacheza, alikuwa muhuni sana. Sasa sijui sifa hii. Mwingine anasema Simba ilitangaza nafasi ya ukocha, ni kwa nini hakuomba na yeye ana sifa ya kuweza kufundisha Simba, au ndio anaogopa Yanga kuwa ataonekana msaliti? Umuulize Bin Zuberi. Alan Shomari hakuwahi kucheza namba 6, alikuwa anacheza namba 4. Juma Mkambi ndo alikuwa anacheza namba 6 na yeye Mkwasa alikuwa namba 8. Ni mara chache sana Mkwasa kucheza namba 5, ila Mkwasa amesahau. Hebu tuanze na hii maelezo yake tutachana nao. Anasema kwa nini hukuomba kazi Simba? Au wewe ndio miongoni mwa wale 77 waliomba? Inasemekana kuna mwalimu mmoja wa Yanga ameomba. Au ndio wewe master?
Hapana, mimi sijaomba. Kwanza siwezi kuomba. Hata kama na sifa zinaweza zikatosheleza siwezi. Kwa sababu kwa itikadi ambayo ipo ya watu wa mpira ninavyowafahamu mimi, unapokuingia kwenye timu kama hiyo, wameshajua wewe umechezea Yanga, labda umetokea huko, wanafikiria wewe akili yako 100% ni Yanga, kumbe unakuwa pale kwenye kazi.
Sawa. Kuna mwingine anaitwa Salim Maskati. Anasema hiyo Yanga wanaitumia sana, hata kwa Yusuf Bana alipoenda Yanga ikaibuka jina la Yusufu Athmani, Yusuf Ismaili Bana, Yusuf Athmani Ismaili. Huyu ni Maskati. Hii sifahamu vizuri. Na mwingine anaitwa Mudi Sebene, huyu ni mratibu wa Yanga, anasema Mkwasa master fundi sana, rafiki yako unaona amekupa fagio. Na kwenye Instagram na kwenye nikiangalia kuna messages zimeingia pia. Kuna mtu anaitwa Kilemile Msingogwene, muulize huyo mzee pesa za Simba alirudisha ili tuache kumuita mwizi. Vipi pesa alirudisha? Mkwasa anasema kipindi cha kwanza iliingia goli moja, baadaye anasema magoli yalikuwa yanaingia tu. Ana maana gani? Na message ni nyingi na muda umetupa mkono. Sasa Mkwasa nishukuru. Niseme mambo mawili nimekuahidi, nitakuja kwa ajili ya interview documentary, sawa, lakini nitakualika baada ya ligi kuisha, tukae hapa tuzungumze na Mkwasa kama kocha baada utakachokivuna msimu huu.
Karibu sana kama coach. Naam.
Najua wewe ni mshindi wa mataji ukiwa na Yanga, mshindi wa mataji ukiwa na Prisons, na hata Mtibwa kuna mafanikio japo sio ubingwa uliyapata. Naam, mimi ni Mahmoud bin Zuberi, yule bwana ni master wa mpira Charles Boniface Mkwasa. Nitakwenda kwenye mapumziko kidogo, nitarejea muda si mrefu nikiwa na mgeni mwingine hapa katika kipindi cha Sports. Bakia hapo ulipo, usiondoke. Naam. Kama nilivyokuambia usiondoke, bakia hapo ulipo, nitarejea muda si mrefu. Tulikuwa na master, master na mambo mengi kweli kweli. Huyu ni gwiji kweli kweli wa mpira wa miguu hapa nchini. Master amekuwa mchezaji bora akiwa mdogo, amekuwa mchezaji bora akiwa senior, amekuwa kocha bora, Na ni kocha ambaye katika makocha wa ligi kuu yeye ndo anafanya vizuri. Ni gwiji wa kujivunia, yani ni kati ya magwiji ambao wa kujivunia na tujivunie tukiwa bado tunamuona. Message ni nyingi kweli kweli, lakini pia Ghalib Mohamed Simba wa GSM ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia live hapa katika Sports AM, anasema atufuatilia na anasema tuko vizuri, lakini pia kuna watu wengine wamenitumia ujumbe kulalamika kidogo. Ndugu yangu Mohamed Chuma anasema Simba itangaza nafasi. Anasema Simba yeye huyu Mohamed Chuma ndo kamuuliza Mkwasa kwamba kwa nini ya kuomba kazi Simba, ila Mohamed Chuma amekasirika tu kwamba hatukumtaja jina lake. Lakini pia kuna hasa wanaotuma voice note yao ndo wanakosea sasa. Voice note naifanya nini sasa hivi? Message ni nyingi na shainazo, nijielekeze kwenye awamu ya pili ya Sports AM na nikwambie kwamba Januari 29 katika ukumbi wa Next Door Arena kwa mapambano ya ngumi, mabondia wa Tanzania wakipigana na mabondia kutoka nchi mbalimbali kuwania mataji tofauti. Na hapa studio tunaye Bwana Shemun Hala Hala, yeye ni mratibu au matchmaker wa kampuni ya Jackson Group, kuzungumza naye juu ya maandalizi ya mapambano hayo ambayo yatarushwa live hapa hapa kupitia Azam Sports 1 HD tarehe 29, yani wiki ijayo tu. Naam, Shemun, karibu sana Azam Sports.
Bwana, asante sana na nimerejea tena Azam, nashukuru sana.
Asante sana. Tumebakiza wiki moja kabla ya mapambano. Maandalizi yamefikia wapi so far?
Maandalizi yako 99% na jana tu tumeweza kumpokea Sean Miller kutoka Marekani, ameingia jana usiku na KLM tayari kwa ajili ya kupambana. Huyu atapambana na Jongo Jongo huyu. Hii ni heavyweight, cruiserweight title. Hii ina mkanda hii.
Ndio.
Hii ina mkanda WBF, Jongo Jongo anagombea naye.
Ni mkanda wa WBF. Hivi main fight ni ya Jongo Jongo au ya Ibra Class?
Kuna mikanda miwili. Tuna Ibrahim Class, Dennis Mwale ambaye ni bondia kutoka Malawi ambaye anaishi Afrika Kusini, na tunayo hiyo ya Jongo Jongo pamoja na Sean Miller. Alafu tuna main call ya Pulev pamoja na Moreno kutoka Namibia. Hizo hapo ndio kuna, lakini vile vile kuna fight ya Nasib Ramadhani na Nkosinathi Biana kutoka South Africa. Nadhani
Ndo hapo ninapokuja. Kwanza niambie, mabondia umesema Sean Miller amewasili.
Sean Miller amewasili jana, yes.
Na wengine wanawasili lini wageni?
Na leo sina mgeni, ila napokea mgeni kesho, tunasema alfajiri. Pulev anaingia saa 7 usiku, alafu Jumanne asubuhi nitakuwa na Nkosinathi Biana naye anawasili, Dennis Mwale naye anawasili, nitakuwa na Aldi Ndembo. Dada yule anayetoka Zambia anaitwa Lolita, yeye anatokea Kwawa, yeye anakuja kwa usafiri wa basi.
Sawa sawa. Na huu mkanda wa WBF Intercontinental ambao watagombea Ibra Class na Dennis Mwale, huyu Malawi anaishi Afrika Kusini, nani anaushikilia ama ni vacant?
Ni vacant, hakuna mnashikilia.
Okay. Lakini huyu boxer huyu hajapoteza pambano huyu huyu anayepigana Malawi amepoteza mapambano nafikiri mawili, lakini ana rekodi ya kutisha sana.
Kusema kweli, kama Ibrahim Class ananisikia na anafuatilia Azam sasa hivi, anatakiwa kushinda. Ibrahim Class akishinda akishinda nimekuwa nikimueleza mara kwa mara, hata jana nimeongea naye kwa simu.
Sasa unasema leo wiki ya mwisho.
Yaani katika watu ambao nazungumza naongea na mabondia wote. Jana nimeongea na Nasib Ramadhani, nimeongea na Ibrahim Class, huwa napigia mara kwa mara na nawafuatilia mara kwa mara kwenye swala hili la mazoezi yao. Lakini Ibrahim Class akiweza kufanikiwa akashinda, na mimi naamini Ibrahim Class anashinda, atakuwa amefika kwenye kiwango kikubwa sana cha ngumi duniani.
Sawa. Na hata huyu Shaban Jongo, mpinzani wa Shaban Jongo huyu Sean Mark Miller wa Marekani, naye rekodi yake inatisha, wanawania taji la WBF. Kwanza taji la yenyewe lina mtu ama liko wazi?
Nayo hii ni vacant. Yani hii nayo ni vacant.
International ni vacant.
Najua hapa hii tatizo la COVID kumekuwa na mikanda mingi iko wazi na watu wanaambiwa waje kuitetea, mtu anasema kwake kuna COVID hawezi kutoka. Kwa hiyo sisi opportunity tulipata Tanzania tukasema hiyo mikanda ije.
Maanake international WBF ipata heavyweight, ma heavyweight wote, mavyama sijui karibu 9 ya kupata mkanda wa WBF tena wa WBF.
Yeah. Nikasema bwana, tukaambia wenyewe waje, sisi eneo tunalo, waje kupigania hapa. Kwa hiyo ni opportunity kwetu.
Aha.
Hii kwa wakuzaji wenzangu nao najaribu kuwaambia watizame. Sasa hivi tusipigane tu kwa ngumi ambazo hazina msingi.
Okay. Tutafute mataji. Ni kweli sasa hivi Ulaya sasa hivi michezo haifanyiki.
Tutafute mikanda kwa sababu nafasi ipo. Michezo kwa tuilete mikanda hapa tufanyie nafasi mpaka mambo yakifunguka dunia najua tena
Kwa hiyo kuna mikanda imekaa wazi. Na bila shaka hata nyinyi imekuwa rahisi kupata mabondia wazuri kwa sababu kipindi hiki watu hawapati riziki ya vipaji vyao.
yani nikwambie Zuberi, mimi huwa napigiwa simu usiku wa manane, mabondia, nimeongea na mabondia wakubwa sana duniani. Wakubwa sana. Yaani kuna bondia unaongea naye unajiuliza asubuhi, kweli mimi nimezungumza na bondia kwa simu? Anaulizia anaweza kujaje. Kuna mabondia kutoka Canada wanataka kuja kukaa hapa Tanzania miezi mitatu. Wafanye mazoezi, watafute fight. Yaani wanasema sisi kama huko kuna COVID free, sisi tuje tukae, tutafute sehemu tuishi, tunafanya mazoezi na tupiganie hapo hapo Tanzania. Kwa hiyo nafasi ni kubwa sana. Mavijana wetu wa Tanzania, mabondia wengi wa Tanzania ni wazuri, wanachohitajika ni kufanya sana mazoezi.
Sawa sawa. Nasib Ramadhani naye umempa kigongo na huyu mtu anaitwa Nkosina Tibiana wa Afrika Kusini, boxer na alikuwa na rekodi nzuri tangu wa macha huyu, mbaya sana.
Vijana.
Sasa hivi mnajiamini nini na mabondia wenu?
Hapana, mimi Nasib Ramadhani namfuatilia, na kitu ambacho mimi nilikifuatilia kwenye ngumi, nashinda muda mrefu sana kutizama kwenye YouTube. Namwangalia bondia. Kwa hiyo nimekuwa yani ikitokea tatizo la ngumi bondia mbovu, basi Jackson Group mimi ndo nipewe lawama, kwa sababu hii ni kazi yangu, ndo naifanya asubuhi mpaka jioni. Sina kazi nyingine ofisini. Mimi ni kazi yangu kufanya matchmaker. Natazama huyu bondia ataweza, lakini nikatizama nani, huwa anakuwa na substitute ya mabondia zaidi ya watatu kwenye bondia mmoja. Kwa hiyo kilichokifanya kama nimegundua Nasib Ramadhani atashinda, na namwamini Nasib Ramadhani atampiga yule kijana kutoka South Africa.
Sawa, na huyu Nicholas Mdoe anapigana na Gomosa Ngasiti wa Botswana.
Hiyo mechi na hiyo dakika 8 Botswana na knockout round ya pili. Mimi nakwambia round ya pili anapigwa.
Mzuri huyu jamaa. Unajua Botswana hajapoteza fight.
Eh bana, Zuberi, mimi nakwambiaje, tutakaa wote sio kwenye ngumi. Baada ya Nasibi nao nipige, lakini round mimi nakueleza round ya pili Nicholas Mdoe anampiga. Mimi nilimfuatilia yule kijana Keko akimpiga yule mzungu. Nikasema huyu mimi namtaka next fight. Nilifuatilia. Mimi natembea hizi kwenye hizi ngumi za uchochoroni na kwenda sana sasa hivi.
Okay. Na kuna hii fight ya Jimmy Mabunji wa DRC anapigana na Drayton Okwiri wa Kenya. Hao wote wageni, imekuwaje?
Hapana, hapana. Hii Jimmy Mabunji hii ilikuwa cancel kwa sababu huyu mwingine unajua ametokea jela.
Okay.
Mabuji alikuwa amefungwa, alikuwa mfungwa. Alikuwa anapigana akaenda jela. Sasa alivyorudi serikali ya South Africa ilikataa kumpa passport. Kwa hiyo ile fight yake tuli cancel.
Aha. Na kuna hii akina mama Stumai Muki na Revai Madondo wa Zimbabwe.
Revai Madondo nimemfuatilia, lakini niliangalia mechi yake ya mwisho alipigwa knockout, na nilishamwambia Stumai Muki mimi nimeangalia yule anapigana sana street fight. Yaani anafanya fujo. Nilimwambia ukitulia na pia na Stumai Muki unaona ngumi zake akirusha, unaona amejipanga. Nilimwambia tulia, cheza ngumi, usimfuate anavyotaka yeye. Yule ukimfuata atakupoteza. Na Stumai nishamwambia atizame, na nilikuwa namuona pale alikuwa anafanya sparring na Fadhili Majia kwenye gym yake kwa kocha Kwame pale uwanja wa Vita. Nikamwambia tizameni sana mnavyo move na yule, yani yule anapiga over, yani street fighter. Kwa atulie, na hiyo nadhani ni knockout. The best fight, na nimeweka ya kwanza ili watu waangalie ngumi. Kutoka kuna ngumi nzuri sana tarehe 29.
Haya, kuna hii fight ya maboksa wa nyumbani watupu, Hashim Jafari Kiranga na Saidi Mlosi Musa, watoto wa nyumbani hao. Hii na yenyewe ikoje?
Yeah, huyu Mlosi yani tulikuwa tunaenda kufanya tangazo kwenye gym moja inaitwa Tanzanite Park pale. Mlosi ni trainer wa gym. Sasa wakati nafanyia Zufa Macho namtengeneza pale kwa ajili ya kufanya TV promo, nikamwona jamaa anafanya mazoezi, nikamwambia bana, wewe ni mtu wa boxing? Akasema bana, mimi nafanya mazoezi, ni mwalimu hapa na nafanya mazoezi, lakini nataka sana kuwa kwenye ngumi. Nikamuuliza umri wake, akanitajia. Nikamwambia basi mimi nitakupa nafasi, anza kufanya training, mimi mechi ijayo nitakupa. Kwa hiyo nikamwangalia mtu akupigana naye, nimemwona, lakini nadhani nayo itakuwa ni fight moja nzuri kwa sababu yeye Mlosi ndio mara yake ya kwanza kupanda kwenye ulingo.
Haya, na upande wa burudani ya kusindikiza mapambano.
E bwana, kwenye ngumi jinsi tulivyokuwa tight na muda, kwa sababu saa 11 kamili tunaanza, tunatarajia saa 5 na dakika 45 kuwa tumemaliza fight. Kutakuwa hakuna haja. Yaani burudani ni ngumi tupu.
Kutakuwa kuna kukaa.
Sawa, nikushukuru sana Halahala kwa kuja asubuhi hii kutuelezea kuhusu mapambano hayo ambao watakuwa live kupitia Azam Sports 1 HD tarehe 29. Niwatakieni kila la heri kwa mabondia, ila nikwambie tu, nenda kawaambie wakajiandae, maana mara hiyo wamekuja mabondia kweli kweli, na Watanzania watarajie burudani nzuri ya ngumi za kulipwa safari hii kuliko zilizotangulia.
Asante sana.
Naam, nilikuwa na ndugu yangu hapo Halahala katika awamu ya pili ya Sports AM, na nikiachana naye nitakwenda kwenye mapumziko kwa dakika moja tu, nitarejea kuendelea na awamu nyingine ya Sports AM. Naam, kama nilivyokuambia nitarejea baada ya muda si mrefu kwa ajili ya awamu nyingine ya Sports AM. Kabla ya kuungana na jopo la wachambuzi wangu hapa, kwa haraka haraka ni kupashe nilionayo hapa mezani kwenye meza ya Sports AM. Asubuhi ya leo nianze na Taifa Stars. Jana imefufua matumaini ya kusonga mbele kwenye CHAN baada ya ushindi wa goli 1-0, bao pekee la kiungo Farid Musa Malik Shah akimalizia pasi ya mchezaji mwenzake wa Yanga Ditram Nchimbi dhidi ya Namibia. Sasa Taifa Stars watahitaji kushinda mechi ya mwisho dhidi ya Guinea ili kusonga mbele kwa sababu Guinea ndo ambao wanalingana na pointi na Zambia. Kwa hiyo kumpiga Guinea watakuwa tayari muungana na Zambia kutoka kundi D kwenda katika robo fainali. Mechi za mwisho za makundi zinaanza leo na Burkina Faso atamenyana na Kameruni, Zimbabwe atamenyana na Mali, mechi zote saa 4 usiku, na baada ya hapo utajua timu ambazo zimesonga mbele kutoka katika kundi hili. Naam, wiki hii tumefanya mahojiano na mtangazaji nguli na mstaafu wa mpira na michezo kwa ujumla nchini Sekione Kitojo juu ya sababu za wawekezaji wa Tanzania kutokuwa na soko barani Ulaya. Huyu hapa Sekione Kitojo akizungumza kutoka Ujerumani. Naam, wakati tunasubiri taarifa hiyo ama taarifa hizo mbili, basi tutakuweza kumalizia maana mahojiano pia tulifanya na mtangazaji mwingine nguli na mstaafu Mikdadi Mahmud. Yeye alizungumzia kwa muhtasari soka ya Tanzania miaka hii na miaka iliyopita wakati wao wakiwa wanatangaza mpira. Zote hizi mbili zikiwa tayari basi tutapeana. Ya Sekione Kitojo iko tayari ama ya Mikdadi Mahmud?
Kwa fedha.
Kwangu kwa hivi sasa, kwangu kwa hivi
Tofauti ni kubwa sana. Kwanza wachezaji wa zamani walikuwa hawachezi kwa fedha, wanacheza kwa kupenda kitu na moyo na ari, na hahitaji fedha. Wenyewe walikuwa wanahitaji prestige, anahitaji ajulikane, aonekane uzalendo wake, yani kwa ile timu yake anaochezea. Kwa hiyo alikuwa anajituma sana, walikuwa wanajituma sana. Lakini kadri tulivyokwenda na kutokana na maisha yanabadilika, ndio tukaja wachezaji wetu wanataka fedha kwa wingi. Yaani fedha, bila fedha, yeye ukimpa fedha anaweza kwenda popote pale kuchezea klabu yote.
fedha mbele,
Lakini zamani mchezaji kutoka Yanga au kwenda Simba, kutoka Yanga kwenda Simba na Simba kuja Yanga ilikuwa vigumu sana. Ilikuwa ni ngumu sana. Kwa sababu kwanza na ule upenzi wa ile klabu. Waulize wakina kwa mapenzi kama kina Charles Boniface Mkwasa walikuwa wanacheza kwa mapenzi.
watu wanacheza kwa mapenzi,
Ledgar Tenga huyo, Kibadeni, King Kibadeni.
wakina Kibadeni,
Kibadeni umpeleke Yanga.
wakina Mzee Manara.
Ayaya. Wakina mzee nani Manara, Sunday Manara, uwezi, yani wenyewe walivyoumbwa wanajua wenyewe ni Yanga tu. Lakini sasa hivi mchezaji wakati pesa ikishawekwa ikishafunuliwa tu hivi tayari ataondoka, hata ufanye nini. Lakini sio wote, bado wako wachezaji wanacheza kwa moyo, committed. Wachezaji wa zamani walikuwa committed, wa siku hizi they are committed to their own benefits. Kwa hiyo wanataka watapata kipato gani.
Katika out of it. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kubwa sana ya ligi yetu ya sasa na zamani. Alafu organization vile vile wise ilikuwa ni organization tofauti na sasa hivi. Sasa hivi wameingia wajanja wajanja wengi sana. Zamani kulikuwa na watu ambao ni
Naam, huyo ni Mikidadi Mahmudu, mtangazaji maarufu sana wa zamani wa mpira na michezo kwa ujumla, lakini kwa ujumla ni mtangazaji ambaye alikuwa anatoa maoni yake juu ya mwenendo wa soka ya Tanzania kwa sasa ilivyokuwa na zamani. Yeye ni mmoja kati ya wapenzi wakubwa sana wa kipindi cha Sports AM. Na mara hii ametoa maoni yake hapo kama mlivyomsikia. Na sasa hivi tutakwenda kumsikiliza mtangazaji mwingine mstaafu maarufu wa michezo na mpira kwa ujumla, Sekion Kitojo. Yeye anazungumzia kwa nini wachezaji wa Tanzania hawana soko barani Ulaya. Kutoka moja kwa moja kutoka Ujerumani, Sekion Kitojo.
Nikiwa mkazi wa hapa Ujerumani, nimeombwa nielezee kuhusu tatizo linalowakuta wachezaji wa Tanzania ambao hawaonekani sana katika ligi za hapa Ulaya, hasa pengine katika ligi za daraja la kwanza, daraja la pili au hata la tatu. Naweza kusema kitu kimoja kwamba tatizo la kwanza ni utayarishaji wa wachezaji wenyewe. Utayarishaji wa wachezaji kidogo una walakini katika nchi yetu, kwa sababu tunahitaji kuwa na academy ambazo ni imara, zenye uwezo wa kuwafunza vijana mbinu za kisasa za mpira mapema iwezekanavyo. Na hizi academy ambapo pengine hasa zingemilikiwa na vilabu vikubwa vya daraja la kwanza, inawezekana kabisa kuwa na mahusiano na timu za daraja mbalimbali hapa Ulaya ili kuweza kuwachukua wachezaji wakionyesha uwezo wa hali ya juu kuja kupata mafunzo makubwa zaidi na ya kisasa zaidi hapa Ulaya. Kwa wenzetu wa nchi mbalimbali kama za Afrika ya Magharibi, Afrika ya Kati, wengi wao wana mahusiano na nchi za Ufaransa, Ubelgiji, hapa Ujerumani, Uingereza na kadhalika. Na wachezaji wao wengi wanakuja mapema, wanaletwa hapa mapema na wanachipukia hapa.
Naam, huyo ni Sekion Kitojo alikuwa akielezea juu ya wachezaji wa Tanzania kutokuwa na soko barani Ulaya kwa hivi sasa kama mlivyomsikia. Taarifa nyingine tulionayo hapa ni kuhusu Bundesliga. Bundesliga imeendelea jana na pamoja na kuongoza mara mbili Lakini RB Leipzig iliangushiwa kichapo cha 3-2 na wenyeji Mainz uwanja wa Opel Arena, huo ukiwa ushindi wao wa kwanza katika mechi 9 za Bundesliga. Bao la kuongoza la Taylor Adam dakika ya 25 lilisawazishwa na Musa Niakate dakika ya 24, lakini Marcel Halstenberg akaitanguliza tena Leipzig dakika ya 30. Na kwa mara nyingine Niakate akisawazishia Mainz dakika ya 35 kabla ya Leandro Barreiro kufunga la ushindi dakika ya 50. Mainz inabaki nafasi ya 17 katika ligi ya timu 18 ikifikisha pointi 10 katika mchezo wa 18, wakati RB Leipzig inayobaki na pointi zake 35 za mechi 18 inaendelea kushika nafasi ya pili. Mechi nyingine za jana, Bayer Leverkusen ilichapa 1-0 na Wolfsburg, Freiburg ikachapa Stuttgart 2-1, Augsburg kaipiga Union Berlin 2-1, Arminia Bielefeld ikachezea kichapo cha 5-1 kutoka kwa Eintracht Frankfurt na Hertha Berlin ikachapwa 4-1 na Werder Bremen. Leo Bundesliga inaendelea. Bayern Munich wanakuwa wageni wa Schalke 04 na Hoffenheim wanawakaribisha FC Cologne. Taarifa nyingine ni ligi kuu ya Uholanzi. Uholanzi imeendelea nayo jana na mabao ya Eran Zahavi dakika ya 45 na Ushei na Pablo Rosario dakika ya 73 yaliipa PSV Eindhoven ushindi wa 2-0 dhidi ya RKC Waalwijk katika mchezo wa ligi hiyo kuu ya Uholanzi maarufu Eredivisie uwanja wa Philips. Pamoja na ushindi huo wakifikisha pointi 40 baada ya mechi 18, PSV wanabaki nafasi ya tatu wakizidiwa pointi 1-1 na zote. Vitesse iliyocheza mechi 18 ambao jana ilishinda 1-0 na Ajax inayocheza leo mechi yake ya 18 dhidi mechi yake ya 18 inacheza leo. Hii RKC sasa hivi inashika nafasi ya 15. Na sasa ni taarifa kuhusu mahasimu wakubwa nchini England, Manchester United na Liverpool. Manchester United na Liverpool ni kwamba mshambuliaji wa zamani wa Liverpool Ian Rush amesema mechi yao dhidi ya Manchester United raundi ya 4 kombe la FA England leo inatarajiwa kuwa kali na ya kusisimua. Mahasimu hao wanakutana leo kuanzia saa 2 usiku uwanja Old Trafford, wiki moja tu tangu watoke sare bila bila uwanja wa Anfield katika mechi ya ligi kuu Januari 17. Na mshindi wa mechi ya leo atamenyana na mshindi kati ya West Ham United na Doncaster kwenye hatua ya 16 bora. Ian Rush amesema kila zinapokutana Man U na Liverpool inakuwa ni mechi maalum, na anafikiri hii FA Cup kwa mara nyingine tena itakuwa ni mechi babu kubwa. Na mechi hii itakujia kupitia Azam Sports 1 HD kuanzia saa 2 usiku. Azam Sports 1 HD. Yani hapa tulipo saa 2 usiku ndipo ambako utaushuhudia mtanange huu. Azam TV bwana, tuko vizuri sana sana sana. Taarifa nyingine bwana ni kuhusu michuano hiyo hiyo ya kombe la FA. Sasa tunaizungumzia Arsenal. Arsenal jana wametupwa nje ya michuano ya kombe la FA kwa bao la kujifunga la Gabriel Magalhaes dakika ya 24 wakipigwa na Southampton uwanja wa St Mary's. Na taarifa nyingine ni kuhusu Man City. Man City jana wametoka nyuma kwa bao la Alfie May dakika 59 na kushinda 3-1 dhidi ya timu ya daraja la tatu Cheltenham Town. Mabao yake yakifungwa na Phil Foden dakika 81, Gabriel Jesus dakika 84 na Ferran Torres dakika ya 90 na ushei na kutinga raundi ya 5 ya kombe la FA England. Mechi nyingine za jana za kombe la FA kwa haraka haraka, Brighton Hove Albion imeipiga Blackpool 2-1, Sheffield imeipiga Plymouth 2-1, West Ham imechapa Doncaster 4-0, Swansea imeichapa Nottingham 5-1, Burnley imeipiga Norwich 1-0, Millwall imechezea 3-0 za Bristol na Man City ndio wameshinda 3-1. Lakini pia jana ipiga mechi ya ligi kuu ya England na Aston Villa, timu ya zamani Mbwana Samatta ikiibuka na ushindi wa 2-0 dhidi ya Newcastle United. Twende Serie A, Italy kule. Vinara wa Serie A AC Milan jana wamepigwa 3-0 nyumbani na Atalanta, mabao ya Cristian Romero dakika 66, Josip Ilicic kwa penalti dakika 53 na Duvan Zapata dakika 77, huku Mario Mandzukic akishindwa kuinusuru The Rossoneri baada ya kutokea benchi kuchukua nafasi ya Samu Castillejo dakika ya 70. Licha ya kipigo hicho cha pili katika mechi nne za Serie A, Milan inamaliza nusu ya kwanza ya msimu ikiwa inaongoza kwa pointi 2 zaidi ya mahasimu wao wa jiji Inter, 43-41 baada ya mechi 19. Inter walitoka sare bila bila jana na Udinese, wakati Atalanta wameendeleza rekodi yao ya kutofungwa katika mechi 13 za mashindano yote na sasa wanapanda nafasi ya 4 wakifikisha pointi 36 za mechi 19. Nchini Hispania, Real Madrid jana imeibuka na ushindi wa magoli 4-1, Karim Benzema akifunga magoli mawili na mengine yakifungwa na Casemiro na Eden Hazard. Sasa kwa ushindi huo Real Madrid ambao jana ilicheza bila kocha wake Zidane ambaye ana COVID-19 inafikisha pointi 40 baada ya mechi 19, ingawa inabaki nafasi ya pili ikizidiwa pointi 4 na vinara Atletico Madrid ambao pia wana mechi mbili mkononi. Leo La Liga inaendelea na Barcelona watakuwa wageni wa Elche, Atletico Madrid watakuwa wenyeji wa Valencia. Nikwambie tu kwamba Azam TV tuna live kibao siku hii ya leo. Nikutajie kwa haraka haraka. Ligi ya Uholanzi kuna mechi kati ya Fortuna na Ajax itaonyeshwa kupitia ESPN saa 8 mchana. Chelsea na Luton Town kupitia Azam Sports 1 HD saa 9. Kuna mechi ya ligi ya Uturuki ESPN saa 10. Kuna FC Schalke na Bayern Azam Sports 1, Azam Sports 2 saa 11. Kuna mechi ya FA Brentford na Leicester Azam Sports 1 saa 11. Feyenoord na AZ Uholanzi ESPN saa 12. Hebu angalia kwenye televisheni yako hapo, kuna maandishi yamepita, amebeba live zote za Azam TV siku hii ya leo. Basi na wewe jipange kushuhudia burudani hii kupitia Azam TV. Naam. Sasa kabla sijawageukia wachambuzi wangu, basi nipitie message za watazamaji. Leo tuko na wewe hapa mpaka saa 4:30. Tuko nawe mpaka saa 4:30. Tafadhali ndugu mtazamaji ambaye unanipigia simu kwa sasa, usinipigie simu kwa sasa. Tuma tu message kupitia namba nilokuambia. Tujaribu kuwa wastaarabu kidogo. Maana kupiga simu wakati tumekwambia utume message unakuwa ni makosa. Message zilizoingia ni nyingi na nitazisoma haraka haraka. Naitwa Official Gido kutoka Iramba, kata ya Ntaba. Naomba kuuliza ni kocha gani aliyepewa nafasi ya kufundisha Simba na usajili wa Okwi vipi? Leo kupitia channel hii ya Azam Sports 1 HD saa 6 kamili kutakuwa na mkutano na waandishi wa habari. Simba anafanya press conference Serena Hotel. Mkutano huo utarushwa live na Azam Sports 1 HD saa 6 kamili. Kwa hiyo taarifa zote kuhusu mambo ya Simba basi jipange, saa 6 kamili utashuhudia hapa hapa Azam Sports 1 HD press conference hiyo. Kumbuka jana Simba amemtaja kocha makipa Brazil, basi na leo kama alivyosema Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya Simba, kwamba watakuwa wanawataja maafisa benchi la ufundi. Tutajua leo ni zamu ya nini kuelekea tournament hiyo ya Super Cup. Kwa hiyo Simba wana press conference saa 6 mchana na itakuwa live hapa hapa Azam Sports 1 HD. Nimejibu swali hili kwa watu wote. Message nyingine nawapa vema sana nikiwa Sengerema by Mashaka. Mwingine Baraka Moshi hapa kutoka Kasurukwa Kasuru Kasu sijui Rukwa, naiombea Taifa Stars Jumanne ushindi dhidi ya Guinea, mechi ni Jumatano. Kuna mwingi ongera kwa kipindi kizuri, Bakari Ndolezi wa Zanzibar. Naitwa Mwalimu Oswald Mayani wa Kahama, Shinyanga. Sports AM ndo kipindi changu pendwa cha michezo. Naitwa Mwalimu Oswald Mayanja. Sisi Simba Sports Club tuna Simba Super Cup. Je, Yanga wana nini na wanariadha wao? Hizi message hizi tuendako tutakuwa sizisomi sasa. Jopo la uchambuzi napewa muda mchache mno, mnaweza kupunguza lundo la waalikwa ili wachambuzi wasikatishwe wanapochangia. Maoni tumeyapokea, tutayafanyia kazi. Siku zijazo tutakuwa tuwaitwa wachezaji hapa, tutakuwa na wachambuzi mwanzo mwisho. Naitwa Joakim Bila, nipo Sumbawanga. Samahani, naomba kuuliza kama Simba amepata kocha mkuu. Nishajibu hilo, Simba na press mchana.
Message ni nyingi sana. Faraji Mnyese Mataranda Korogwe, Simba ni matawi mengine kabisa, kweli ni next level. Haya. Naitwa Frenki Kulima, Yanga damu, alichokifanya Mkwasa kwa kuwauza Simba kwa kusajili jina tofauti safi sana. Angeenda Simba kiwango chake kingeshuka kama wakili msomi. Message nyingine. Daniel Michael toka Manyara, vipi swala la Morrison huko CAS alijatolewa uamuzi? Bwana, hizi message ni nyingi sana na naona kama zinajirudia rudia tu kwa sasa. Basi nikipata muda baadaye nitarudia. Kwa sasa hivi naelekea wachambuzi wangu kwa mijadala tulionao mezani hapa. Naam, kama kawaida huwa nakuwa na timu ya watu watatu. Huwa nakuwa na Ramadhani Mbwaduke, hali kadhalika huwa nakuwa na Songeli ya Kilinga na Mgaya Kingoba. Hii ndio timu ama jopo la wapembuzi wangu ya kinifu. Ukiona mmoja kati yao hayupo basi ana udhuru, na huwa tunakuwa na wale super sub wetu maalum, ama ataingia Ibrahim Bakali au Mkala Fundikila, lakini pia na gwiji mwingine mwenzetu Angetila Usia naye yupo katika ile list ya super sub. Leo hii naibu mhariri mtendaji Ramadhani Mbwaduke amepiga black juu pale. Katikati mhariri wa Daily News na Songeli ya Kilinga kama kawaida na glasi zake kuashiria usomi wake. Na kushoto pale tunaye Mgaya Kingoba, rafiki yake sana Charles Boniface Mkwasa huyu. Huyu ndo kuna wakati anashika vitu vya Mkwasa akiwa kazini pale Yanga. Tutasema tu siri zenu. Basi ndugu zangu, leo mjadala wetu wa kwanza tunaanza na kama kongole fulani hivi, ni kuhusu Taifa Stars. Jana tumefufua matumaini ya kusonga mbele kwenye CHAN. Ushindi wa 1-0 dhidi ya Namibia unatuweka kwenye nafasi nzuri ya kwenda robo finali ambapo tutashinda mechi inayofuata dhidi ya Guinea. Na Songela Kilinga utatufungulia ukurasa kwa mara nyingine. Kwa muktasari, mechi ilikuwaje jana hatimaye tukapata ushindi wa goli 1-0?
Naam, mechi ya jana ilikuwa ni mechi nzuri. Taifa Stars wamefufua matumaini kwamba ni mechi ambayo ilikuwa ni lazima washinde ili waweze kurejea katika mstari baada ya kupoteza mechi ya kwanza dhidi ya Zambia tarehe 19. Kwa mtazamo jinsi Stars walivyocheza jana, walianza vizuri, lakini wanatakiwa wa improve katika eneo la ushambuliaji, kwa maana kwamba walikosa utulivu na ndio maana walikosa nafasi nyingi, hasa mshambuliaji Ayub Lyanga kidogo jana hakuwa katika utulivu wake wa kawaida. Kuna chance ambayo ilikuwa ni clear chance, lakini alichelewa kupiga ule mpira na defender akaublock. Kwa hiyo kocha anatakiwa hapa kuwasaidia timu ili ipate utulivu katika eneo la ushambuliaji. Na kipindi cha pili kidogo Stars walianza wakiwa down, lakini baadaye wali improve na wakapata goli ambalo ni la muhimu sana, linawarudisha katika mstari. Kwa mechi ijayo wanatakiwa kushinda kwa namna yoyote ile, maanake draw itawatupa nje ya mashindano. Yeah.
Sawa sawa. Mgaya Kingoba,
Angalau jana tumeona mpira kidogo ambao unatia matumaini. Bado kuna kazi ya kufanya, lakini kocha naamini alisikia kilio cha Watanzania. Angalau alibadilisha timu kwa maana ya kuingiza wachezaji ambao mechi iliyopita hawakuanza, mtu kama Faridi ya kuanzia benchi, Kaseke, Ndemla. Kwa hiyo aliona kilio ambacho watu wanakiona, na mechi hizi zinahitaji matokeo, hazihitaji sana kwenda kufanya majaribio ya wachezaji. Kwa hiyo naona kilio kilisikika na anatakiwa afanyie kazi makosa yaliyojitokeza jana ili kuweza kupata ushindi katika mechi ya Guinea. Lakini kikubwa ni kwamba lazima tukubali kwamba uzoefu ni kigezo kikubwa katika mechi kama hizi za mashindano ambazo unatakiwa upate pointi na si uhitaji unatakiwa upate matokeo kwa maana ya kushinda kuliko kukusanya pointi.
Ramadhani.
Ya, ni kweli jana at least kulikuwa na tofauti kubwa kulinganisha na mechi ya kwanza, lakini jana pia ilikuwa ni mechi kwa sababu kila mmoja alijua apige au lazima ashinde kwa ajili ya mustakabali wake kwenye michuano ile. Kwa hiyo ilikuwa ni open game, kila mmoja anashambulia anashambulia, lakini waligawana vipindi. Kipindi cha kwanza kama tulivyoona, Stars walipossess zaidi, walipiga mashuti 12, 4 on targets. Kipindi cha pili walienda zaidi, lakini matokeo yake walitoa nafasi wale jamaa ambao hadi half time walikuwa wamepiga mashuti matatu, moja on target. Matokeo yake wakapiga mashuti 14, maana yake kipindi cha pili walipiga mashuti 11. On target wakaongeza matatu akawa manne. Stars ikapiga matatu, mawili on target. Kwa hiyo ikawa na mashuti 6. Ni improvement kubwa kwa sababu mechi na Zambia Stars mpaka half time walipiga mashuti matatu, hamna hata lolote on target, ambayo huwezi kushinda mechi kama upigi shoot on target. Na maana kipa wa Zambia alikuwa ametulia tu.
Kwa hiyo hizo ni sehemu za improvement kwa mechi ya jana kwa Stars, ambayo inaonyesha kabisa kwamba walikuwa wanafika, isipokuwa sasa kama walivyosema wenzangu, kutumia zile nafasi zinazopatikana, utulivu wa kujua ufanye nini hasa unapokuwa kwenye eneo la 18. Hiyo composure, utulivu ndo mkubwa zaidi, kwa sababu hata mpinzani akikugonga vibaya utapata penalti, kwa sababu unaona mtu anapaparika wakati anatakiwa atulie afunge. Yeye ni mwakilishi wetu na ufungaji ndo muhimu zaidi. Kiujumla timu icheza vizuri, isipokuwa waongeze watu ku drive mbele, yani mtapate mpira kama vile unaona alifanya Ayubu Lyanga tukapata goli. Ni kwamba anapata mpira, anaenda kwa kasi, anapiga cross kwa wakati, mkute mtu, mwisho wake tunapata kama vile tulivyofanya. Wakiimprove maeneo hayo, wakiwa wanawahi kucheza 50-50 balls, maana hiyo ndo matatizo. Na mabeki pia waongeze umakini. Safety first. Osha kwanza alafu ndo angalie. Kuna kipindi wale jamaa wangekuwa wazuri wangesawazisha, kwa sababu utakuta mpira watu wanaachiana. Yaani kila mmoja anaona muachie mwenzake, wako pamoja pale. Alafu mwisho wake anamwachia adui. Yaani maeneo ya kuongeza umakini ili kusudi miongoni mwa wachezaji wetu bora wa mechi tusimpe mzigo huo Manula au Kaseja au kipa. Sisi tutaki kuchukua kufanya vizuri kwa kumsifia kipa kwenye mechi. Tunataka wachezaji wengine, sio kipa wetu. All in all, jana wameimprove sana, lakini mechi na Guinea bila shaka wataongeza umakini zaidi ili tuweze kushinda.
Asante sana.